Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika kipindi hichi, lakini pia tuwashukuru wachangiaji wetu wote washiriki pamoja na wanajumuiya wote ambao tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja hapa na pale katika kutafuta taarifa, katika kusaidia kuwasaidia watu. Pia nitoe shukrani za dhati kwako wewe Mohamed binafsi ambaye umekuwa una nafasi kubwa sana katika suala hili, kujitolea kwako na kujituma kwako katika kuhakikisha linafanikiwa. Mada yetu ya leo ni kuhusiana na nafasi ya baba, manake sitoieleza kama ilivyoandikwa kwa sababu sioni hapa nilipo, lakini kwa ufupi ni nafasi ya baba katika kuhakikisha upatikanaji wa haki ya mtoto wake. Kwa hiyo tulipata fursa ya kuzungumza na victim moja kwa moja. Tuna kesi ambayo tunaweza kuiplay hapa mkasikiliza mazungumzo tuliyopata kutoka kwa victims, alafu kwa pamoja tunaweza tukajadiliana. Sawa, mimi niko hapa, tumekutana na baba wa victim, mtoto ambaye amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Wakati linatokea hilo tukio mwaka 2019, huyu mtoto alikuwa na umri wa miaka 4. Kesi imetolewa hukumu mwishoni mwa mwaka jana katika mwezi wa Disemba. Kwa bahati mbaya hii kesi haikuwa favor wa waliotendewa kosa. Kwa hiyo tupo hapa na mzazi anaweza kutuelezea aliyoyapitia na vipi anafikiria kuhusiana na maamuzi ya mahakama juu ya swala hili. Karibu sana.
Mimi huyu mtoto wangu lilipomtokezea tatizo hili la kudhalilishwa, mimi nilikuweko mazikoni, na mazikoni kwenyewe ilikuwa time za kuzika ile maiti ilikuwa imefika. Kwa bahati akapigiwa simu ni jirani yangu tu ambao nimesimama naye kwenye mazishi pale, ikabidi kupigiwa simu, akaniita mimi pembeni kuniambia kwamba bana we njoo, hii simu ya kwako wewe. Mimi kufika akanipa simu akaniambia, bana, mpaka sasa hivi mtoto wako katokezwa na tatizo fulani la kudhalilishwa, sasa itabidi wewe ukimbilie nyumbani. Mimi nikaona kwamba hapa nikiondoka kwa hafla watu wengi watashangaa. Kwa hiyo ikabidi nimrejeshee simu yake, nikamwambia we kamata simu niachie tu. Nikatulia tulia pale kidogo, akaniambia bwana, sikiliza, we wahi nyumbani. Mimi nikatoka nikawahi nikuja zangu nyumbani. Kwa bahati sijafika nyumbani, ikanipita pikipiki ambayo ni bodaboda, kapakiwa shemeji yangu ambaye ni ndugu na mke wangu mimi, na ikiwa yule mtoto yupo kampakata katika bodaboda, lakini ile bodaboda ilipita mbio nyingi, sikumuelewa kwamba ni nani. Baada ya kufika mbele ndio yeye kaniita ile kwa jina, baba huyu mtoto bwana aliotokezwa na ile tatizo huyu hapa. Kwa hiyo mimi sikufika tena nyumbani kwangu, nikapinda nikarudi kituo cha polisi Bububu. Kufika kituo cha polisi Bububu nikaambiwa kwamba bana we itabidi mpaka sasa hivi uchukue huyu mtoto uende naye mpaka hospitali Mnazi Mmoja, na nimeenda naye Mnazi Mmoja. Kufika naye Mnazi Mmoja akapimwa mtoto. Baada ya kupimwa, mimi nilikuweko nje, nimetolewa nje na madaktari. Kutolewa nje, nimekaa nje. Kwa bahati yule mtoto vishindo vyake vilikuwa vikubwa sana, walishindwa kumwekea vipimo. Ikabidi mimi nikafungua mlango nikaenda nikaomba, jamani, mbona tumekaa nje sana? Kwa hiyo vipi huyu mtoto? Mtoto anamkaidi sana. Ikabidi mimi niombe kwa sababu yule ni mtoto wangu. Sikuweza kwamba kusema kwamba labda niingie mule nimuone katika sehemu zake za siri nimuonelee uchoyo vipi. Nikaingia nao daktari akanikubalia, nikamzuia yule mtoto akafanywa vipimo. Alipofanywa vipimo, tupomaliza, nikachukua nani ile karatasi yake nikaenda nayo kule kwenye sehemu za kuipeleleza, nikaenda kufika, nikazunguka, nikarudi nayo huku, kurudi nayo daktari ndo kathibitisha, nikachukua karatasi nikarudi nayo tena Bububu, kurudi nayo Bububu polisi, nikarudi tena nayo tena Bububu, nikaambia nendeni, siku tutawaita tutakapokuwa ambao tunawahitaji.
Polisi.
Nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani nikatoka mimi siku ya pili yake nikaitwa Bububu, nikaenda naye yule mtoto kuchukua maelezo pale. Kwa bahati kuchukua maelezo yule mtoto nikaambiwa kwamba bana, itabidi sasa tupate gari tuende zetu moja kwa moja mpaka kwenye tokeo kwenda kuangalia lile kwenye tokeo, huyu bwana alikuwa ambao kanani, tujue vipi alikuwa ambao kafanya na mtoto kutoa ushahidi kwamba ni chumba gani alichokuwa kafanyiwa na alikuwa yuko katika makazi gani. Kwa bahati kutoka pale, kabla hajatoka mimi nikadaiwa shilingi 10,000.
Kituoni.
Kituoni. Nikaambiwa bwana nilete shilingi 10,000 tupate mafuta ya gari. Mimi nikaambia kwamba mimi sina pesa kiukweli. Wakaniambia sasa kama una pesa itakuwa vipi wakati wewe unasema kwamba mwanao ndo katokeza na tokeo hili? Nikaambia kwamba bana, mimi kiukweli kwa pesa sina. Kama kuna uwezekano nipeni ruksa mimi nichukue mtoto wangu nirudi nyumbani, kama hakuna uwezekano wa gari. Kwa bahati nikamkuta jamaa mmoja mle ndani, kiukweli mimi simuelewi, lakini yeye yule jamaa kwa alivyokwenda itakuwa yeye alikuwa ananielewa mimi. Mimi simuelewi, lakini yeye ananielewa, na akaniita pembeni baada ya kuzozana na wale askari. Alipoona nimesimama na askari akaniita pembeni, njoo. Nikienda kufika kaambia kwani kuna nini? Nikamuelezea kama ilivyo. Akaambia wale wameniambia kwamba niwape shilingi 10,000 apate pesa kutia mafuta katika gari, lakini mimi sina shilingi 10,000. Ndo akaniambia kwamba bana njoo. Nikienda akaambia waambie wasubiri, mimi naenda kuchukua gari. Na kaja pale na gari kweli. Alipokuja na gari, mimi nikawafuata askari walikuambia kwamba bana twendeni tayari gari hii hapa, lakini walinishikilia kwamba bana tumwambia tusubiri kama muda nusu saa. Nusu saa nimekaa imepita, tumwambia tusubiri kama dakika 5, dakika 5 zimepita. Yule jamaa kiukweli akaona kwamba mimi nachelewa katika pilika zangu, wacha niende. Akaniaga mimi pale kwamba bwana mimi nakwenda, kwa hiyo hawa jamaa hataki gari, au shida yao pesa. Na akaniambia hiyo shida yao pesa, hataki gari, so gari hii hapa. Kwa bahati kuondoka hatua kidogo, akaniita yule, kuniita mimi, akanitolea shilingi 10,000 ndani ya gari yake akanipa. Kunipa mimi nikaja nikawapa askari, bana hii hapa pesa. Wakaambia yeye mambo si ndio hayo bana. Kiukweli kuwapa pesa ile, ikaletwa gari pale, tukapakia yule mtuhumiwa na mimi nikaingia na mtoto wangu tukaingia, tukaja zetu moja kwa moja mpaka kwa mtuhumiwa. Kufika kwa mtuhumiwa, kwa bahati mke wake hayupo. Akauliziwa yule bana mtuhumiwa kwamba vipi, funguo ya nyumba iko wapi, tufungue sisi tutafute ushahidi. Akamwambia kwamba funguo ya nyumba mimi sina. Mke wako yuko wapi? Akasema mimi simjui alipo. Humjui alipo, tugie namba za simu. Akasema namba za simu sina. Ikabidi askari wakachukua uamuzi wa kumbeba na kumrejesha ndani, lakini hawakunipa jibu kwamba labda wewe njoo kesho ama njoo saa ngapi. Mimi mwenyewe tu baada ya kufika siku ya pili yake nilitoka mimi mwenyewe nikienda tu kituoni kule bila taarifa yoyote. Nikafika pale na nikasema kwamba bana, mimi nimefuatilia kuhusu habari hii kesi ya mwana. Kweli tulikosea pale kwa kuambia sisi kwamba labda ujelewa ujelini, lakini tutarekebisha. Sawa. Mimi nikakaa pale, wakazungumza, wakachukua nani ule upelelezi ule mtoto. Nikatoka mimi nikapewa karatasi nitoke moja kwa moja niende kwa DPP. Nikaenda kwa DPP.
Mkurugenzi mashtaka.
Nikaenda kwa DPP. Kwenda kwa DPP, kwa bahati siku ya kwanza ile kwenda mimi nikaambiwa majibu utayapata. Kwa DPP kwa bahati sijapata majibu. Akatokea mama mmoja ambaye nilikuwa mimi katika kwenda ofisi za TAMWA kule, yeye ndo aliwachiwa kweli kuhusu ile kesi yangu mimi kuifuatilia. Akanipigia simu, vipi uliwa mahakamani? Nikamwambia mahakamani mimi sijaitwa wala sijaenda mahakamani. Akaniambia kwa nini iwe hivi? Wewe hujaitwa mahakamani? Twende kwa DPP. Tukaenda kwa DPP. Kwa DPP akaniambia kesi, mbona kesi iko mahakamani zamani, hapa kwetu sisi haipo tena. Ndio tukatoka na yule mama tukaenda mahakamani. Kufika mahakamani ndio hivyo, shahidi yule nikaambiwa nipeleke mashahidi ambao walikuwa kwenda kukaa ushahidi kwenye ile kesi, wale wananchi walikuwepo, nikawapeleka na akatoa ushahidi. Nikapewa kazi ya kumtafuta askari polisi kwamba alikuwa yule Rahma nani kwenda kutoa ushahidi kule. Yule Rahma kwa bahati mimi kumpigia simu sikumpata, nikarejesha majibu kwamba mimi bwana huyo mtu mimi simpati, kwa hiyo mtanitafuta kiuwezo wenu. Na akamtafuta kweli kiuwezo wao, na akaenda yule Rahma. Siku alienda mahakamani na mimi nilikuwepo, na akaenda akatoa ushahidi, mimi nipo. Nikatoka nikaja nikakaa kwenye benchi nje hapa na mimi na yeye yupo, na akasema mimi nishatoa ushahidi kamili, kwa sababu kwa kutoka na mimi siwezi nikasema kwamba hizi kesi nigandamize huku niache huku. Nimetoa ushahidi kweli hasa ulivyo kwamba bana mimi kesi kwa ndivyo ipeleleza inakwenda ile swala kwamba ni ukweli.
Rahma yeye ni nani katika hii kesi?
Rahma ni askari wa upelelezi, wa askari wa Bububu hapo.
Sawa. Tuendelee. Sawa, tuendelee.
Tukaenda zetu, lakini sasa baada ya kutoka kule nani mahakamani, yule mtu kiukweli alikuweko ndo yuko, baada ya kutokezea lile tokezeo aliyekwa ndani ya siku tatu. Siku tatu mimi kuwekwa ndani yule, nikafuatilia mimi mwenyewe, nikaenda nikaulizia kituoni, jamani, kwa nini huyu mtu akatolewa nje wakati hizi kesi rais anasema kwamba hizi kesi hazina dhamana, leo katolewa vipi huyu?
Aliwekwa siku 3 kituoni, baadaye akatolewa wakati kesi inaendelea.
Aliyekwa siku tatu kituoni akatolewa wakati kesi inaendelea, watu wale wazee wake nimewakuta pale.
Ndio.
Lakini sasa mimi nikakaa pembeni kwa kutokana na wale sijui shughuli gani wamekuja nayo, kumbe alikuja kumtoa yule jamaa, wakapewa karatasi, sijui ametoka nayo wapi. Sheha kwangu mimi hakutoa karatasi kiukweli, kutoka kwa dhamana kituoni.
Kumtoa kwa maana ya dhamana. Ndio.
Sheha wangu mimi karatasi ya dhamana hakutoa, na mpaka leo ndo kashatolewa kazini, yuko nani, kawekwa sheha mwingine. Sasa ikabidi mimi baada ya kutolewa yule, nikaenda nikamuuliza askari mmoja yule, lakini yule askari sikumzingatia katika nani yangu, katika kichwa changu ama macho yangu. Nikamuuliza kwa nini huyu jamaa akatolewa nje wakati huyu rais anasema kwamba hizi kesi hazina dhamana? Akasema hapana, sisi tumemtoa nje kwa sababu kumweka mtu ndani ya masaa 24 sisi hatuwezi kumweka, tumemtoa nje. Sasa wewe kwani unaamua vipi? Nikaambia mimi uamuzi sina, lakini nitajua mimi pa kwenda. Jibu alilonipa akaniambia wewe nenda hata kama kwa rais. Nikamwambia sawa.
Askari wa kituoni Bububu ndo anakujibu hivyo.
Askari wa kituoni Bububu ndo ananijibu hivyo. Nikamwambia sawa, mimi kwa rais itakuwa ni ngumu kufika, lakini nitafika kwa hao chini ya rais. Nikamjibu kama hivyo. Kwa bahati mimi nikamfata sheha, nikamwambia sheha, karatasi ya dhamana vipi umetoa? Sikutoa mimi. Kwa nini? Nikamwambia mbona yule jamaa katolewa nje? Akanambia katolewa nje kweli kweli. Kwa bahati sheha akaja akamkuta kwake, kathibitisha kama kweli huyu mtu yuko nje. Nikamwambia sheha, twende zetu moja kwa moja kunakohusika wa kukaa mimi nikapata haki yangu hapa. Akaniambia twende zetu kwa mkuu wa wilaya. Tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya Mwera huko. Kufika mkuu wa wilaya akaulizwa, bwana huyu mtu nimemleta hapa kuhusu huyu mtu wake alikuwa kamzalilishia mtoto wake, mbona yuko nje katolewa? Na hii kani
Mkuu wa wilaya eneo unalotaja ni Mheshimiwa Susan Kunambi.
Susan Kunambi.
Ndio. Sawa.
Kwa bahati kufika pale Susan Kunambi akapiga simu, nafikiria kituo cha polisi Bububu, kwa sababu baada ya kupiga simu akajibiwa kwamba bana, kweli sisi tumesema kwamba mtu hatuwezi kumweka nje, kumweka ndani masaa 24. Akaleta jibu ile mama akamwambia hakuna watu ambao walikuwa wamewekwa ndani nani, watu wamechukua vitu vya kipumbavu pumbavu tu, sijui muhogo sijui nini, wamewekwa ndani mpaka leo wako ndani. Leo itakuwaje mtu kamzalilisha mtoto mdogo alafu anaenda kuambiwa kwamba akatolewa nje kwa dhamana? Katolewa nje kwa dhamana, hatuwezi kumweka mtu masaa 24. Huyu mtu nataka arejeshwe. Kwa bahati pale hatukuchukua muda mrefu, yule mtu karejeshwa, ikapigwa simu kule kwa nani, kwa mkuu wa wilaya kwamba huyu mtu tumemrejesha ndani.
Kwa mkuu wa wilaya.
Na mimi nilipokwenda nikamwangalia yumo kweli ndani.
Kwa hiyo baada ya kuondoka pale ulikwenda kuhakikisha.
Baada ya kuondoka pale aliniambia mimi yule mkuu wa wilaya, nenda kamhakikishie kwamba yuko ndani, na kama hayuko ndani nipigie simu.
Ndio. Ndio.
Nikatoka mimi nikaenda mpaka kituo cha polisi, kwa bahati yumo ndani yule mtu. Na mimi nikatoka nikaja zangu nyumbani. Kuja zangu nyumbani nimekaa, kwa bahati yule bwana nikamkuta kwake pale ndo anazunguka, akachukua honda zake na nani wazee wake wakaondoka, akaenda zao nani Mwera pale, aliondoshwa kwa muda wa siku hivi akapelekwa Mwera kule. Hasa kiukweli yule mtu mpaka leo namkuta anatembea kama kawaida, hana wasiwasi wote, anakula na anashiba, hana wasiwasi wote, lakini mtoto wangu anazidi kudhalilika. Na kudhalilika kwenyewe ni kutokana na watoto wenzake akicheza nao wanamwambia kwamba wewe umebakwa na nani fulani, watu wazima mitaani wakimtuma wanakuwa ndo kama hivyo, wanamwambia wewe ndo maana ukabakwa na fulani. Sasa yule mtoto kiukweli ile inamwathiri kwa sababu ni mtu na akili zake sasa hivi. Ingawa ni mdogo ana miaka 7, lakini yule mtoto ana akili zake za kujua hili ninaloambiwa ni vipi, hili ni baya, hili ni zuri. Kwa hiyo anadhalilika, yani kachoka sana. Kachoka sana mtoto kiukweli kiafya. Ukimwangalia mwenyewe alivyokuwa mwanzo sivyo alivyo sasa hivi. Kachoka sasa kiafya.
Pole sana. Na hebu tuendelee mfumo mpaka kuweza kutolewa hii hukumu ya hii kesi. Baada ya kurudi kwa mkuu wa wilaya ukathibitisha kwamba yule mtu amerudishwa kituoni, na baada ya kuelezea kwamba mtuhumiwa akaondoshwa eneo la mlipokuwa mnaishi. Kitu gani kiliendelea baada ya hapo? Alafu tutarudi kuzungumzia mtoto kwa undani zaidi.
Kuhusu mahakamani nimefuatilia na nikafikia kwamba ushahidi wa nani wa wananchi kiukweli umetimia na ushahidi wa askari polisi ule upo kweli, lakini daktari ndio nilipokuwa ambao pameingia kikwazo cha kuwa kwamba mimi kila siku nikienda mahakamani, tarehe nikipangiwa, nikifika naambiwa daktari sijui kachaguliwa, sijui kuwekwa katika sehemu gani, sijui daktari kasafiri yuko bara, sijui daktari yuko wapi. Kiukweli ile swala mimi lilinikatisha tamaa na kurudi nyuma kwenye hii kesi, nikajua kwamba hapa hapana kesi. Hapa kesi yangu haifuatiliwi wala nini.
Na kiukweli nishahangaika sana kwa kufika masehemu mingi sana ndani ya serikali hii, kuhangaika kufuatilia. Mimi nimefika mpaka kwa makamu wa rais. Kwa makamu wa rais kufika nikamkuta sekretari wake, makamu wa rais wa pili.
Wa kwanza, wa pili.
Nikamkuta sekretari wake nikamwelezea, akaniambia sasa wewe fanya maarifa urudi huko huko kwa DPP. Uende ukasikilize, alafu wewe kama nani utaturejeshia. Lile swala kiukweli lilikuwa ni gumu sana kwa upande wangu kwa kutokana na umaskini wangu niliokuwa nao. Kwa sababu nauli wenyewe kutoka hapo nifike kule kwa DPP, nifike mahakamani mpaka niombe bana nisaidie shilingi ngapi, nisaidie shilingi ngapi ndio nifike kule. Sasa kiukweli ikawa ni ngumu kwangu mimi, nikaona hata hakuna haja. Ikiwa kama serikali inajua mimi nimekwenda kulalamikia mtoto wangu, basi nina uhakika kwamba kwa uwezo wa kuhangaikia kwa DPP nani, mimi naamini wanakuwa na uwezo. Lakini mimi mwananchi, wakati ananishinda haya, siwezi kusema nifuatilie, ni bora nisamehe tu. Mimi katika kwenda katika ofisi za TAMWA nilikuwa nakwenda na mtoto wangu na kufuatilia kule mtoto wangu kuhusu habari ya hiyo kesi. Nilikabidhiwa mama mmoja ambaye anaitwa Bisabaha kwa kufuatilia hiyo kesi yangu, kunisaidia kufuatilia. Na yule mama kiukweli tulifuatilia sana mahakamani kule, tumekwenda tunarudi, lakini nikawahi kumuuliza mimi, kwani huko mahakamani hivi kweli mimi, kwa sababu muda wa kuhangaika masuala ya kimaisha ya mtoto wangu nakuwa sina. Sasa nikamuuliza, kwani huko mahakamani mimi mashahidi wote nimechukua nimewapeleka, na mashahidi walikuwa wanaogopa kwenda kituo cha polisi Bububu kwenda kuchukua samasi zile kwenda mahakamani, lakini nilijitokeza mimi nikafuatilia, nikaenda nikauliza wale askari kwamba bana, kufuatilia mimi hizi samasi zinawezekana au lazima aje wao wenyewe wale mashahidi? Nikaambia hata wewe unawezekana kuchukua, kwani wanaogopa kitu gani? Nikamwambia unajua kila mtu na alivyo, hichi ni kituo cha polisi, kuna wengine polisi wanakuwa wanaiogopa. Sasa mimi nimekuja hapa, kama kuna uwezekano nipezo samasi mimi ni wapi wale waende mahakamani. Mimi nikachukua samasi zile nikapewa, nikawapa wale, tukaenda mahakamani, wakatoa ushahidi vizuri ilivyo. Sasa huku kutoa ushahidi wale, huyu mama ambaye nilikuwa ndo nafuatilia mimi nikamuuliza kwamba mama, inaruhusika mimi sasa hivi kwenda mahakamani wakati mashahidi wote wametimia? Akanijibu kwamba wewe sasa hivi uende labda kwa upendo wako mwenyewe kwamba unakwenda kule kwenda kusikiliza kesi yako, sio mbaya. Lakini vile vile ukiamua kwamba mimi nina kazi zangu leo siende kule katika nani mahakamani, vile vile sio mbaya, kwa sababu kazi yako imekwisha. Na mimi baada ya kuambiwa mimi nikaona kwamba wacha nihangaike na maisha yangu, mimi ni maskini. Nikahangaika na maisha yangu, ikawa yule mama nampigia pigia simu kumuuliza siku nyingine, ananiambia wewe nenda mahakamani, ukifika kule wewe ulizia katika mlango wa nani unaendesha hiyo kesi yako ni sehemu gani, mpaka mwisho wake. Ilikuwa tarehe ngapi ile? Ilikuwa tarehe 29 kama hivi mwezi wa 9 nilikwenda mimi mahakamani. Kufika kule mahakamani, kiukweli nimekaa sehemu nikawa nasubiria ule mlango kufika time ya kuingia mimi, nikakuta yule jamaa akapitishwa pale, kupitishwa na mimi nikawahi kuingia ndani mule, huyo ambao
Jamaa yupo unamkusudia mtuhumiwa. Sawa.
mtuhumiwa. Mimi nikaingia ndani, kuingia ndani yule mtuhumiwa akaambia kwamba bana, sasa hivi hizi kesi za udhalilishaji, yani makesi yote, makesi ya jinai yote tunataka sasa hivi yafunguliwe hapa. Kwa hiyo tunakupa karatasi hapa ili kusudi usije ukasahau tarehe ya kuja mahakamani, ukaja ukasema mimi sijaitwa wala nini. Tunakuandikia namba hizi hapa tarehe ya kuja mahakamani. Wakamwandikia mimi nipo na karatasi wakampa hii hapa. Akatoka yeye na mke wake au akatoka akaja sawa, na mimi huyo nikatoka nikaja zangu. Lakini kiukweli tokea siku ile mimi sikwenda tena mahakamani, ikabidi nimuulize yule mfuatiliaji wangu kwamba bana, we vipi kuhusu habari ya mahakamani? Akaniambia mimi kesho nitaenda mahakamani. Nikamwambia sawa, kwenda mahakamani. Akaja akanipigia simu ile kwamba bana, baba Abeda, ile kesi bana mpaka sasa hivi imefutwa. Imefutwa ile kesi kwa kutokana kwamba eti mpaka sasa hivi hujapatikana ushahidi. Nikamwambia mimi najua kwa sababu sina uwezo. Wale jamaa wana pesa, mimi sina pesa. Tusifichane, tuseme ukweli. Wale wana pesa, mimi sina pesa, mimi ni maskini, tena ni fukara kabisa. Lakini wale pesa akaambiwa kwamba bana, pesa kiasi kadhaa toa toa. Mpaka mimi mwenyewe alitaka kunilipa mimi milioni 3 kituo cha polisi Bububu wakati huo kesi. Mimi nikakataa.
Nikaona kwamba serikali isije kaniona kwamba mimi mbaya wa kuchukua nani rushwa ili nikampoza mwanangu. Na vile vile niliona kwamba milioni 3 nikichukua mimi nitatumia sawa, lakini mwanangu yuko katika vile vile kwenda kudhalilika, na mimi nikaona bora milioni 3 niachane nayo. Nikaona bora niachane nayo niendane na kesi hivyo hivyo ninavyokwenda mpaka nijue hatima itakapofika. Nikaenda nayo kesi, lakini hatima yake ndio juzi napigwa simu na kama kesi imefutwa, na mpaka sasa hivi sio siri, mpaka mke wangu nimeshindwa hata kumwambia kwa sababu hakutokezea hilo tatizo. Nikija nikimwambia sijui atakuwa yuko vipi.
Kwa hiyo mpaka tunazungumza kesi imefutwa mwezi wa ngapi? Wa 12.
Kesi kiukweli kufutwa sijazingatia kichwani mwangu, yani kiukweli, kwa sababu ni kitu ndicho ambao baada ya kushona kwamba hakuna kinachofuatiliwa wala mimi kesi yangu haiendekezwi, sikuizingatia na kichwa changu hii kesi.
Labda kama alivyokupigia afisa ambaye alikuwa anaifuatilia kesi, yeye unakumbuka ulikuwa mwezi wa ngapi? Unaweza kukumbuka?
Siwezi kukumbuka ni mwezi wa ngapi ilikuwa, ni mwaka ulioisha.
Lakini ni mwaka ulioisha, mwishoni mwishoni
Ni karibuni tu alionipigia, yani karibuni tu hapa, labda kama tuseme ni miezi 3.
iliyopita. Kwa hiyo pengine mwezi ule wa 9 unaosema uliokwenda mara ya mwisho, labda kipindi hicho hicho ndio ilifutwa.
Kipindi hicho nilipofutwa ile kesi, ndio kipindi hicho kilichofutwa.
Kwa hiyo kwenye mwezi wa 9, tuseme mwezi wa 9 au wa 10, tuseme wa 10.
Ndio kipindi hicho kilichofutwa, kwa sababu nilimpigia simu yeye nafikiria kama siku tatu yake.
Mpaka leo tunazungumza March, inakaribia miezi 5 sasa, na bado hujaweza kumwambia mama wa mtoto kwamba hii kesi imefutwa.
Nakaribia kweli. Sijaweza kwa sababu nikamwambia kila siku yeye analalamika swala kama hilo, na mimi nipo katika kumbabaisha huku kumbabaisha huku kumbabaisha huku, ili kusudi nisije nikakamati. Kama nitamwambia sijui itakuwa vipi hapo mtaani. Hapo mtaani sijui itakuwa vipi, kwa sababu kila siku anarudia.
Maisha yenu kwa sasa baada ya kutokea hili tukio, na watu bado mnaishi pale pale na mtuhumiwa bado yuko pale pale mtaani.
Sisi tunaishi pale pale na mtuhumiwa yuko mtaani pale pale na anakwenda mwisho wake. Juzi nimekutana naye na akaniambia mimi na wewe tutakwenda sambamba.
Kivipi? Au kumuuliza?
Siwezi kumtambua kivipi, kwa sababu alivyokuwa akiongea huku anatembea, unaona, mke wake ndo alifikia kusimama na mimi, akaniambia kwa nini, mbona maswala haya hivi? Na mke wake ndo anamwambia bwana, wache yaishe, twende wewe, mimi nazungumza hapa, nazungumza naye wewe, twende. Yule bwana, mimi siwezi kukuachia wewe, mimi nitakwenda sambamba na wewe kwa vyovyote unavyotaka ndio wewe utakavyofanya. Mimi uhakikishe kwamba nikikukamata basi uhakikishe hata kama kukuua nitakuua au vipi? Nikamwambia sawa, wewe jaribu. Lakini kwa pale aliponiona hakuweza kunifuata kuniambia chochote, kwa sababu mimi nilikuwa natoka kwenye machunga na nilikuwa na panga mkononi. Nafikiria kilichompa nani yeye kwamba pale asirudie, aliona kwamba yule jamaa kwa silaha alikuwa nayo pale siwezi kumfuata, itakuwa tafrani kubwa. Kwa hiyo alikuwa anasema huku anakwenda zake, huku anasema anaenda zake.
Ulikwenda kuripoti hiyo kesi, yani kauli hiyo?
Mimi kiukweli sijaenda kuripoti.
Kwa nini?
Sikwenda kuripoti kwa sababu nikiangalia kesi hiyo hapo ya mtoto kazalilishwa haikuendekezwa. Nitaenda kuendekezwa hapo kweli? Na wana pesa ale. Mtoto wangu kazalilishwa na kesi haikuendekezwa, imefutwa. Leo utaenda kuendekezwa kweli? Kuniambia mimi swala kama hilo, itaonekana kasema tu huyo.
Hata kwa shehe hujaenda kuripoti?
Sijaenda popote kiukweli, sijaenda popote.
Unahisi umepoteza imani labda na vyombo vya sheria au na serikali au?
Nimepoteza imani kwa sababu tokeo kama hilo lilomtokezea mtoto wangu halikuendekezwa. Na sehemu nyingi sana za serikali nimepita. Sasa kiukweli niende wapi? Najiuliza mimi mwenyewe niende wapi? Sehemu za serikali nimepita kwa mkuu wa wilaya kupeleka ripoti, wakati katolewa nje, kesi yangu ndio imeisha pale pale, katolewa jamaa yuko nje. Nimeona bado, nimeenda zangu mpaka kwa makamu wa rais wa pili, bado ndio vile vile. Nikaona kiukweli time nyingine ukaa mwenyewe nikalia peke yangu.
Pole sana, pole sana. Mtoto maendeleo yake yakoje sasa? Kwa sababu katika maelezo kuna kipindi alikuwa kama anapoteza uelewa skuli na walimu wakawa wanamwadhibu bila kujua kinachoendelea wala kutaka kujua, mpaka wewe mwenyewe ukafanya jitihada labda ya kuenda kuwafahamisha kwamba mtoto amepata tatizo.
Walikusaidia pale skuli kupata namna yoyote ya njia?
Walimu baada ya kuona yule mtoto kila siku ananiletea kesi ya kuwa kwamba baba, mimi napigwa, mimi skuli nahangaishwa, mimi nakuwa napigwa. Nikaenda nikauliza walimu, walimu akaniambia kwamba bana, huyu mtoto kiukweli ni jeuri, huyu mtoto unaweza ukamuuliza kitu wao asitujibu, huyu mtoto mara aweza akakojoa hata kama yupo darasani. Mimi nikafika nikamwambia bana, huyu mtoto ana matatizo, na sikuwaficha, nikamwambia ukweli na kiukweli wenyewe
Lakini wakati kabla hakuwa na tabia hizo. Hakuwa na tabia hizo, wao wenyewe wanajua kwamba hakuwa na tabia hizo. Wameona amebadilika hafla au hawakuona mabadiliko?
Wao kiukweli
Wanajua kwamba tangu zamani alikuwa na tabia hiyo.
wao walijua kwamba yule tokea zamani ni tabia zake, kwa sababu alikuwa hajajua ni matokezeo. Mimi nilioenda katika zile ofisi za TAMA, na mimi niliwaambia nimeenda katika ofisi za TAMA, nimesoma kuhusu wa watoto walikuwa wanatokezewa na matatizo kama haya, akili zao lazima zinakuwa zinafektika, wanakuwa akili zao haziko sawa. Unapomwambia mtoto wako mwenyewe, mimi mtoto wangu alipokuwa mwanzo namwambia acha hicho, basi anakuwa anaacha. Lakini sasa hivi naweza nikamwambia acha kitu hicho hapo, akanitizama tu hivi, alafu ile akarejea vile vile kufanya lile lile kwamba silitaki mimi, au time nyingine ananicheka sasa. Ananicheka na hakuwa hivyo. Sasa mimi nilipotoka kwenda skuli kule walimu hatua nilikuwa ni kuniita mimi na wakaomba askari wale kwamba ni walimu mule wanakuja kusomesha wale watoto kuhusu matendo kama haya yaliokuwa ambao yanapita, matendo tendo ya udhalilishaji.
Kuzalisha.
Wakaniita wale askari, mimi nikenda kwa bahati nikakaa naye na kukaa naye mimi nikamuelezea. Akaniuliza kwamba bana, vipi tunasikia huyu mtoto kwamba akatokezewa na tatizo hilo vipi? Nikaambia kweli mwalimu, huyu mtoto katokezewa na tatizo hili la kudhalilishwa. Huyu aliyefanya hili tendo yuko wapi? Nikaambia yuko nje anatembea kama kawaida, na ni miaka, maana yake nitakwambia ni miaka anatembea kama kawaida, hana wasiwasi wote, anakula anashiba. Na nikamuuliza, hivi mwalimu, wewe una uwezo mimi wa kunisaidia katika kesi yangu? Akanambia tuna uwezo wa kukusaidia kwa sababu sisi tumechaguliwa na serikali kuja kufanya kazi kama hiyo walimu. Nikaambia hiyo itakuwa ni ngumu sana, lakini tusiache, nitazungumza nawe, si tatizo. Mimi nikaongea naye nikamwambia, mheshimiwa, mimi bwana, nimepita sehemu nyingi za serikali na siwezi kwa kwamba wewe unaweza ukawa na mbawa za kufuatilia hii kesi kuliko hao ndio ambao nimewapitilia mimi. Nikamwambia mimi nimepita kwa makamu wa rais, shida yangu ilikuwa nimkute mwenyewe makamu, lakini sikumkuta. Nikaambiwa yuko kwenye ziara nyingine. Nikakutana na sekretari wake ambao ni mwanamke, nikamuuliza ni masuala yote. Nilipomuuliza akaniambia wewe rudi kwa DPP. Kwa DPP mimi nikamwambia kiukweli kwangu mimi itakuwa ni ngumu sana kurudi kwa DPP kwa sababu hali yangu ya kimaisha ni ngumu. Kwa hiyo pesa nauli ya kwenda kuhangaikia kwa DPP itakuwa kwangu mimi ni ngumu kiukweli. Sasa hapa mimi kiukweli nilipotoka pale nikaambia sawa mama yake, nimekusikia baada kuna mani kwa DPP nimekusikia, lakini wacha niende zangu. Mimi nikatoka nikaja zangu, kiukweli nikaona hata wacha mimi nifuatilie huku kuliko kwa nani mahakamani, wakati kesi iko mahakamani na mimi ndo nimeenda kwa makamu nahangaika.
Kwa unahangaika. Sawa, turudi kwa walimu. Baada ya kuwaelezea yote hayo yaliyotokezea, wao kama walimu walichukua hatua yoyote kukupush baada ya kuwaelezea kwamba umeshafika mpaka kwa maka?
Walimu kiukweli hawajanipa jibu lolote mpaka juzi hapa, labda kama tutasema ni mwezi mmoja hivi, alinipigia simu ile askari, walinipigia wengi tu simu mpaka wa nani waandishi wa habari walinipigia simu kwamba bana, vipi kuhusu habari ile kesi. Yuko mdada mmoja mpaka namba zake ninazo, akanipigia vipi kuhusu habari ile kesi inakwenda vipi? Nikamwambia, nikamweleza kama ilivyo, na huyo mwalimu askari akaniulizia mimi vile vile, nikamwambia kwamba bana, kesi mpaka sasa hivi ilipo mahakamani, lakini mahakamani kwenyewe sielewi mimi inakwenda kwenda kivipi, kwa sababu mahakamani kwenyewe nimegonga ukuta, sijui chochote kinachokuwa ambao kinaendelea. Naona watumishi wenyewe ndio ambao ni watumishi wanao walikubali kutusimamia kuhusu habari kutufuatilia kesi, nakuta mpaka sasa hivi nimeganda, niko njia panda.
Kwa upande wa walimu, baada ya kuwaelezea sasa, nataka kusikia kuhusu mtoto, kuwaelezea yaliyomtokezea mtoto,
Kulibadilika ile hali ya kuwa anapigwa na kuonekana mjeuri na nini, walianza kumwangalia vingine tofauti.
Yule mtoto kiukweli, baada ya kuelezea hivyo walibadilika kumpiga, kwa sababu yule mtoto baada ya kueleza yule mwalimu, wale walimu nafikiria wengi sana, karibu wote mle ndani walipata ile habari ya kwamba mtoto kuna tatizo hili.
Kapata tatizo.
Mm.
Hicho ni kitu kizuri kwa wao kufahamu, pia kupunguza yale machungu ambayo ingeendelea kuyapata mtoto.
Ndiyo.
Wewe kama baba, najua nakuuliza swala gumu sana hili, kwa sababu na mimi pia mama, najua hili ni swala gumu sana nakuuliza.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Unajisikiaje
Kujisikia kivipi?
kwa hili tukio lilomtokezea mtoto na ilivyokwenda, limekuathiri vipi? Yeye umeshaelezea alivyoathirika, kabadilisha tabia yake, kawa sio mtoto wa kusikiliza, kawa mnyonge, kawa kwa ufupi mfumo wake wa maisha umeharibika kwa kiasi fulani, anaonekana anahitaji msaada.
Mm. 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 Mm.
Kwako wewe baba, ukoje?
Mm. Kiukweli mimi mwenyewe kwanza, ile mtoto wangu sio siri, nikikaa nikimwangalia mimi mwenyewe namuhisi mtoto wangu wa pale mtaani kwangu, kwanza anadhalilika yule mtoto wangu anadhalilika, na kila anapokutana na wale watoto wenzake ndo zidi ananipa huzuni, kuanzia mimi na mama yake ananipa huzuni, kwa sababu mama mtu akiyapata kwa mwana mtoto wake, anakuja mama mtu bana, we huyu mtoto kafanywa hivi, anasema hivi kwa hivi na fulani hivi, watoto wenzake anamwambia hivi. Basi mimi humtuliza pale, ni vipi, kakwambia vipi? Fulani kaniambia kwamba mimi nimebakwa na fulani. Sasa mimi ukaa nikanani yule mtoto kakwambia hivyo, basi sawa, tutamfuata, mimi nitamfuata, nitaenda kumwambia kwa, nitaenda kumpiga, nitaenda kufanya hivi. Sasa yule mtoto kidogo akafanya kama kitu kurizika hivi.
Mm.
Basi baba ndio hivyo, mfuate. Naambia sawa, nitamfuata. Sasa kiukweli.
Pole pole pole, ni ngumu sana, ni ngumu kwa kweli. Pole sana.
Haya jamani, bila shaka mliohudhuria hapa mpaka hivi sasa mmeweza kusikia mazungumzo hayo baina ya mwenzetu hapa Nadia na mzee ambaye binti yake na mtoto wake, binti yake ndiye ambaye amefanyiwa dhuluma hiyo akiwa na miaka 4. Ni miaka 3 imepita sasa tangu tukio limetokea, kwa hivyo sasa mtoto na miaka 7. Nadia, najua kwamba uko katika pirika nyingi leo, lakini naomba kidogo, kwa sababu wewe ndiye ambaye umekwenda kuzungumza na huyu baba na ukaiona hali halisi ilivyo. Tupe tathmini yako kabla hatujawakaribisha wengine hapa. Babu namuona mzee wetu yupo, mzee Haidar bin Haidar, Maalim Muhammad yupo, Maalim Abdul pia yupo, Shekh wetu mzee wetu Suleiman Kindi pia yupo. Kwa hivyo kabla hatujakaribisha hao na wengine ambao watakuja, labda Nadia, tupe tathmini yako.
Mohamed, bado siko kwenye maeneo tulivu. Ningeomba kwanza mnaweza kutoa fursa watu kwanza kujadili, na mimi natafuta eneo lilotulia, alafu nitakupeni tathmini ya hali niliyokutana nayo.
Haya, sawa.
Umeni ah,
Nakusikia vizuri. Haya, asante, nakushukuru sana basi kabisa. Wenzetu ambao mmeshaungana na sisi hapa tayari, Babu Hussein, mzee wetu mzee bin Haidar, mtu wa kale, Maalim Muhammad hapa nakutumia mwaliko, tafadhali kupokea mwaliko wangu.
eh, na.
Mwalimu wangu Mwalimu Abdul, karibu tafadhali nawe pia. Sheikh Kindi na tumieni mwaliko hapo, na wote ambao mko chini hapa, Takiumi na kuona kwamba una mkono, lakini muda mrefu na kutumia mwaliko hujaingia. Tafadhali karibu sana kabisa dada yangu Aika, karibu na wewe pia kwenye mazungumzo haya leo. Kwa hakika leo tunazungumzia, tupo katika NusuraTALK kama kawaida. Leo ni episode ya nne. NusuraTALK lengo lake kubwa ni kuzungumzia kuhusu udhalilishaji wa watoto na wanawake visiwani Zanzibar. Ni kampeni yetu ambayo tunayo hii hapo pamoja kwa ajili ya kupambana nao, na tumeona kwamba miongoni mwa njia za kupambana nao ni hizi za kuyazungumzia matukio haya yanavyotokezea, pengine katika kuzungumzia tukasaidia na mawazo kipi cha kuweza kufanya. Na leo tupo katika episode ya nne, tunaangalia dhima ya mwanamme kwa ujumla wake, mwanamme kama baba, mwanamme kama kaka, ndugu, na tuambiane ukweli, katika mikasa mingi asilimia 99 mwanamme ndiye mharibifu, ndiye mbakaji, ndiye mwenye kudhulumu watoto, ndiye mwenye kudhulumu watoto na wanawake. Kwa mwanamme pia kama mwenye kudhulumu, je, dhima yetu sisi wanaume ni ipi? Tunaitikiaje dhima hii katika kupambana na hili janga lenyewe, na tunapofeli tunafeli wapi kabisa?
Na hapa tumepata hadithi ya baba ambaye baba mwenyewe huyu ni mwanamme tunamuita sisi hapa shujaa bila gwanda, mwanamme ambaye baba amepigania haki na heshima ya binti yake, binti yake ambaye alipodhulumiwa alikuwa na miaka 4, saizi miaka 7, bado ni mtoto mdogo, lakini maskini amepambana kadri alivyoweza kupambana, kadri tulivyomsikia mpaka mwisho anazungumza, analia, maskini, hakuna haki aliyoipata, kesi imekufa. Yule mhusika anaishi naye mtaa mmoja, mwisho wa habari anamtishia maisha. Mtu anaishi mtaa huo huo naye pia, dhulma juu ya dhulma ziko zimepandana katika suala hili. Je, mna maoni gani mliopo juu hapa? Na mzee wetu mzee bin Haidar, tafadhali karibu sana. Wewe tangu mwanzo upo kabisa, unasikia jambo hili.
Sheikh Muhammad, let me come very straight, straight to the point.
Na bwana wangu.
We are living on a very tough time, very tough time. Manake kila nikifikiria na kila nikisikiliza hii kesi na kesi zingine na kesi iliyopata jana jana hivi ilitoa kesi na mtu kujinyonga vile vile ilitoa leo, it is a tough time ambayo inataka wazee wakae pamoja, wafikirie nini la kufanya, wakae pamoja na hii serikali ambayo ina nini, sio maaskari, no, no, hii serikali hasa ya Zanzibar hii iwe kamati ya wazee wakae wafikirie nini la kufanya. Maanake zamani ikitokea kitu kama hichi, zamani ikitokea kitu nyumbani eh, mtu huenda kwa mjomba, huenda kwa babu akaambiwa kuna hichi na hichi na hichi, ukabwa kofi au ukakemewa au uka nini au huenda kwa bibi. Siku hizi hakuna hiyo nini, kwa ajili ya technological development, kwa ajili ya dunia inasarabatika, sijui Allahu yaalam. Kwa hivyo nafikiria Alhabib Muhammad na Binadia na wengineo mutafute mbinu za kuonana na Mwinyi, muunde kamati ya wazee ambayo itashughulika na maadili ya Kizanzibari. Ndio ninavyofikiria mimi kwa ujinga wangu, kwa upumbavu wangu.
Asante, si ujinga bwana wangu, ni hikma. Nashukuru sana kabisa, jazakallahu khair.
Unaona?
Asante.
Maanake jana amesikia zaidi ya hayo, jana amesikia zaidi ya hayo, tena imefanywa na mtu wa jeshi wa polisi, na kila siku yanazidi. Na narejea tena, nakumbuka nilivyokuwa baada ya mapinduzi, tulikuwa na watu ambao walikuwa wakiiba kwenye nyumba, wakiiba watoto baada ya mapinduzi tu, nakwambia hili kweli, baada ya mapinduzi ikawa sisi tulivyokuwa watoto vijana siku hizo nini bado tushenga sekondari, tulikuwa tunalinda mitaa. Mimi nilikuwa nikilinda mtaa wa Zizi la Ng'ombe. Baada ya swala isha tushakula, halafu tunakaa watu wane watano, tunalinda zizi la ng'ombe. Tukimwona mtu ambaye hakai pale zizi la ng'ombe anazurura zurura, tunamuuliza wewe, umetokea wapi? Mbona hatukujui wewe? Ah, mimi kuna atuambie hili tena ilikuwa inatokea sasa watoto wanatoa kwenye wanabebwa kwenye pakacha, mtu ana huyu anakwenda zake. Yalitokea hayo na nakumbuka uzuri na mimi nilikuwa zizi la ng'ombe kwa Abrahaman Machungwa pale. Maalim Said Ilyas alikuwa akishakwenda Morogoro kuna kusomesha siku hizo, lakini halafu yakapotea mambo haya baada ya sisi tukawa kila kuna watu wanalinda zizi la ng'ombe, kuna watu wanalinda Mwembe Tanga kwa Mapembeani, kuna watu wanalinda Kiswandui, kuna vijana wanalinda Kikwajuni. Tunalinda, tunatizama wale ambao hawakai kwenye ule mtaa, wanazurura zurura usiku, wanataka kuingia nyumba za watu kuiba au kufanya mambo ambayo si mazuri kwa nini yetu. Hayo tena tulikuwa tumepewa nini green light hasa na Karume mwenyewe asema watu ambao wana nini basi wakamateni wenyewe muniletee. Nakumbuka uzuri, tukishatoka msikitini tu mtu anajua aha, leo zamu yangu kulinda, aha, leo zamu yangu kulinda, tunalinda na siku zile alhamdulillah nilikuwa kwenye Young Pioneer siku zile mimi. Kwa hivyo mimi Hilo la kwanza. La pili, misikiti ifunguliwe jamani, misikiti ifunguliwe, ifunguliwe misikiti. Kila wakati napiga kelele hii, misikiti ifunguliwe, inafungwa sana. Wanaume hawana pahala pa kwenda, wamekaa mabarazani, wanacheza bao, wanacheza karata, halafu wanatafuta, wanakwenda kwenye nungwi bichi, sijui nini sijui. Jamani, mkumbukeni Mwenyezi Mungu, wamemsahau Mwenyezi Mungu kwa ajili nini? Ile misikiti pahala ambapo tulikuwa tukipata darsa za Sheikh Suleiman Al-Alawi, siku hizi hakuna.
Lakini mzee Bilhar, nikukatishe kidogo kwa ni radhi. Nyinyi wazee wetu mkizungumza kuhusu siku zenu, mnataka kutuaminisha kwamba zilikuwa siku nzuri sana, zilikuwa siku za Zanzibar ambayo ilikuwa ipo kamili kila jambo, lakini mbona uhalisia hauoneshi hivyo? Uhalisia unaonesha kwamba machafu yalianza kufanyika katika enzi zenu nyinyi. Nilipiga mfano wiki iliyopita hapa kwamba mimi ninakuja pale Unguja mwaka 96 kutoka kwetu Pemba kuja kufanya kusoma masomo ya chuo pale, ndio kwa mara ya mwanzo kabisa nikajua kwamba neno haji linamaanisha mwanamme mende, mwanamme basha ambaye anawachukua watoto wadogo. Hii hadithi ziko wazi kabisa zinaelezea kwamba watoto gani wameharibiwa katika kipindi fulani. Na kuhusu na mafunzo ya dini au kufunguliwa misikiti, hoja umeshaitoa mara nyingi na mimi naunga mkono sana, lakini pia ukiangalia Alhabibi Sheikh bin Haidar utakuta kwamba kiwango cha watu ambao wanashika dini, wanasoma dini hivi sasa nyumbani Zanzibar ni kikubwa zaidi kuliko katika zama zenu, kwa maana ya kusema kwamba watu ambao wana, kwa mfano zama zenu nyinyi ilikuwa si lazima mtu ajistiri, kuvaa mavazi kujistiri. Tunaangalia picha za yenu nyinyi mkiwa vijana wakati huo, mkiwa na mama zetu, mkiwa na dada zetu, mlikuwa wamevaa vimini, wamevaa vimini, wamevaa raison zenu, picha za black and white zile tunawaona hata mawafalme na wake zao tunaona walivyokuwa mavazi walikuwa wanavaa. Leo hii humkuti hata mtoto wa skuli wa darasa la kwanza ambaye anavaa mvua mnavaa nyie. Leo mpaka mtu wa skuli anavaa hijabu vizuri, anavaa sketi yake mpaka chini, anatembea vizuri, vizuri. Misikiti, madrasa, watoto wanasoma madrasa kwa sana saa hizi, wahifadhi Qur'an ni wengi sana saa hizi, ni wengi kuliko katika enzi zenu, lakini machafu haya yameongezeka, na tunaona pia kwamba kama ilivyokuwa hapo kabla, pia saa hizi pia miongoni mwa watuhumiwa wakuu wa kuwaharibu hawa watoto wetu ni hao mashehe na viongozi ambao wa madrasa na wa misikiti na kadha wa kadha. Je, unadhani kwamba tu ni suluhisho pekee tu kufungua misikiti kwa sababu misikiti iko wazi muda wote na maarifa ya dini yamewajaa watu wengi muda mrefu sana? Tunakwama wapi sisi Wazanzibari?
Sijui nikwambia nini, lakini maanake mimi nimeondoka zamani, mimi nimeondoka 67 na kama nilivyokuambia tulikuwa tukilinda mitaa yetu. Sasa ikiwa baada ya hapo mambo yametoweka, basi siwezi kukwambia kitu. Alhabib Omar Bismeti kaondoka 60, 60, 64, Mwinyi Baraka kaondoka 64, na wengineo na Sheikh alokuwa kabakia pale Sheikh Seman Al-Alawi na Said Hussein. Sasa na Sheikh Abdul Zali kafukuzwa pale. Kuna mashehe wengi ambao waliondoka waliondoshwa pale. Hilo la kwanza. La pili, hiyo kwa manake watu wanavaa hijabu siku zile walikuwa hawavai hijabu, tulikuwa tuna stara za kanga na zilikuwa zikifanyika. Alhabib Muhammad, kanga mwanamke lazima avae. Ukiingia nyumbani kwa watu, ilikuwa mtoto bale hana kanga, anapigwa kofi, anaingia ndani, anakwenda mbona huna uwe huna kanga? Nakumbuka uzuri sana maana dada zangu wote walikuwa mtu akiingia ndani tu anaambiwa nenda kavae kanga. Yes, kulikuwa mambo ya skuli, kulikuwa hakuna hijabu wala kanga. That is true, I can remember it very well, that is true. Lakini ukiingia nyumbani tu au ukitoka unakwenda mahala, lazima uvae buibui. Hilo buibui lilikuwa the most important used garment katika siku hizo, wala tena hutambii chochote. Maanake nakumbuka ndugu zangu kina watoto wa Said Hassan Sheikh wote, kina Zainab, kina Dasalha na wote ambao bado Rukia wote walikuwa wanavaa mabuibui yao wakitoka kwenda skuli. Sasa ikiwa watu hawajavaa wote, sio kwa wote hawajavaa hizo hijabu, tulikuwa hatuna sisi, lakini tulikuwa nayo mabubui na vizoro. Kile ile bubui na kwa mtu anajifunika basi anaita kizoro. Unaona? Mabuibui alikuwa akivaliwa.
Haya bwana Hassan.
Ah, shukran. Inshallah tutakuwa tena
Basi ndo ninavyojua mimi. Sasa ilikuwa hakuna kulikuwa hakuna wakati wako ulivyokuja wewe, basi sijui nitakuachilia, nitasikiliza wajuzi zaidi, lakini nasema hayo niloyaona mimi wakati wangu.
Haya, asante. Haya bwana.
Asante na nitasikiliza kwa mtu wa kale na bwana Hababu Babu hapo, pengine yeye anajua zaidi kuliko mimi, na Binadia nitamsikiliza vile vile anasemaje, lakini kweli wanaume baba lazima wa play their role. Yes, it is true.
Asante.
Lazima play their role.
Asante, asante bwana Mwema. Jazakallahu khair, asante. Haya, mtu wa kale upo juu hapo amepanda. Babu tumesema bado utaendelea kusikiliza. Mtu wa kale karibu, alafu atakuja anko, alafu atakuja Explorer. Mtu wa kale karibu sana. Tunazungumzia kuhusu dhima ya mwanamme, dhima ya mwanamme kama baba, mwanamme kama kaka, mwanamme kama kiongozi wa jamii katika suala hilo la udhalilishaji wa watoto na wanawake kwetu Zanzibar, kwa sababu tunajua kwamba wanaume ni wana jukumu kubwa, lakini pia tunajua wanaume ndio wanaofanya hiyo kazi alivyosema mara moja Rais Samia kwamba ndiye aliyepewa kifaa cha kufanyia udhalilishaji na kapewa hicho kifaa na anakitumia vibaya kweli kweli dhidi ya watoto wetu na dhidi ya wanawake Zanzibar. Karibu bwana mtu wa kale.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu ndugu yangu.
Ah, Kwanza before hapo kidogo nigusie huyu mtoto kuhusiana na akili yake. Ni kweli kwamba watu wengi wakifanyiwa huu udhalilishaji akili zao zinachange, na huyu mtoto kama hatokwenda mental kutibiwa au kupewa hiyo kufanyiwa counseling atakuwa hali mbaya zaidi. Wako watu ambao wengi tu mimi nawajua ambao walifanyiwa hiyo udhalilishaji, lakini walipopelekwa kule mental wakapewa zile counseling na pia wakapewa zile dawa, akili zao zilikaa sawa, lakini wanakuwa wanapitia kwenye hali mbaya sana, wanapitia hali mbaya tena tena ni ngumu mno. Lakini pia sisi kama wanaume, kitu muhimu kwanza tuelimishwe. Unajua watu wengi hawana elimu juu ya hivi vitu. Utakuta mtu pia anafanya sometime kuto kujua, na hii ili hii elimu ipatwe, tusiwape watu elimu wakubwa zaidi, no, tuanze na hawa wadogo. Lazima tuandae masomo maalum kwa hawa wadogo, kwa sababu hizi changamoto kwa wanaume wengi wao zinakuja wangali kuwa wadogo, wakiingia pale pale pale. Na mimi hapa nilifanya kidogo tu research yangu nikagundua kwamba wanaume wengi miaka 14 sasa hivi wanaanza kuangalia mambo ya video sex. Sasa hawa sasa hawa wakiwa wanakuwa katika mazingira magumu sana. Sasa hawa ndio ambao wanakuja kubaka watu wa watu. Na jengine, hawa walimu wa madrasa na wengine hawa lazima pia wapewe elimu. Lazima sio mtu kama kasoma tu elimu ya dini tukamweka chuoni. Wako walimu wengi wa chuoni na hivi ndio wanaongoza ambao ni wanaongoza kwa huu udhalilishaji. Na hapa Zanzibar hicho kitu hakifichi kwa sababu mara nyingi sana ni walimu ambao wao ndio wanafanya hizi kesi. Lakini pia serikali pia lazima iamue iweke mkakati maalum, ingawa sasa hivi serikali imeweka mkakati, lakini bado. Kwa nini? Hizi njia ambazo wao wameweka ni nzuri, lakini sometime zinapelekea changamoto. Kwa mfano mtu ambaye ana pesa anakuwa tu juu. Sasa hapa ili hizi kitu tu save, basi lazima tuandae sehemu, tuandae taasisi maalum ambazo mtu ambaye amedhalilishwa automatic anakwenda katika sehemu maalum, sio polisi, kwa sababu polisi kama mnavyojua, polisi ni pesa. Mtu ambaye maskini kesi ya mtu ambaye maskini hana jamaa, polisi ni ngumu sana. Na hii kwa mdogo naye mtu ambaye yeye maskini na pia yeye pia alikuwa hana jamaa, ilikuwa hii ilikuwa pia yeye pia huyu mwanawe wa kiume azalilishwa, ikaenda hivyo hivyo, sema kumbe Akapata jamaa mkuu wa polisi ndio akamsaidia ikasi ikenda. Lakini kama huyu mtu alikuwa hana hajapata kule mtu, mpaka leo kesi yake hii sio kwenda. Sasa hapa sisi kama wanaume lazima tupewe elimu na lazima tuamue, mwanamume mpe elimu mwingine. Hapo nimaliza.
Asante ndugu yangu, nakushukuru sana sana kabisa mtu wa kale, na uhakika kuweza kutupitisha kwenye suala la mfano halisi ambao tunao, manake leo tunajadili dhima mwanamme na tumechezesha hapa rekodi ambayo ndugu yetu Nadia alifanya na baba ambaye anapigania au amepigania haki ya mtoto wake ambaye kadhalilishwa tangu akiwa na miaka 4, katuelezea hali yake ilivyo. Kwa hiyo tunaangalia sasa, je, tufanyeje sisi kama wanaume, tuwe na kitu gani cha kuweza kulienda kulitatua hili, na mojawapo ile ambalo umependekeza la kutoa maarifa kwa watoto, lakini pia kwa sisi wanaume wenyewe, kwa sababu kitu ambacho mtu na wenzetu wengine hapa, pengine nitaka pia mawazo yenu na kuliangalia ni kwamba hawa ambao wanafanyiwa hivi, maanake haya mambo tumesema, tulizungumziwa huko nyuma na mmoja wa wachangiaji kwamba haya mambo yanakuwa na layers, yanakuwa na matabaka tuseme. Tabaka la kwanza ambalo tunalizungumzia sisi ndio hili ambao tunalo hivi sasa la watoto ambao wanafanyiwa dhuluma hii. Mtoto yule ambaye hajafika umri wa kuitwa mtu mzima, lakini sasa baada ya hapo akivuka, baada ya hapo tunamkuta kwamba ameshatopea katika dhuluma hii ambayo ametendewa, naye sasa aidha anawafanyia dhuluma hii wengine au anaendelea nao huo mchezo huo, na kwa hivyo ndio sasa tunakuja hili wimbi kubwa la kilimwengu ambalo tunakumbana nalo ambalo bila shaka ni kubwa kuliko ni uwezo wetu wa kuweza kupambana nalo. Wimbi la mabaradhuli na mashoga ni wimbi kubwa sana ambalo la kilimwengu, maana linapewa nguvu kilimwengu, lakini sisi tunazungumzia hii layer hii ya kawaida, hii layer ya chini ya ngazi ya familia ya watoto wadogo, wazee, baba zao, mama zao, ndugu zao. Hawa ndio ambao tunazungumzia na kuwalinda hapa, tuwalinde vipi? Kwa sababu tunahisi tunaona kwamba wana wanaumizwa, wanadhulumiwa, na baada ya hapo wanageuka kuwa na wao pengine sasa kuja kuwa sehemu ya mzunguriko ule ule wa dhuluma na kudhulumiana. Asante mtu wa kale. Haya, uko tayari kuzungumza babu? Baada ya yote, baada ya kushapata mawili matatu ambayo amezungumzwa hapa,
Hewa bwana, nitachangia na mimi maanake una hamu na mimi nitoe sauti yangu Mohamed, asante. Lakini wako wengine wakuwapandishe kina Haji nani, naona wamepanda, wanataka labda na wao kusema mawili matatu.
hapana shaka na watumia mwaliko hapo, tunasubiri bwana.
Anyway, ni wote umewalika. Haya, haya. Sasa hicho kichwa cha habari kinachozungumza hapo, dhima ya mwanamme. Kweli haya mambo sasa hivi yamekuwa kila mmoja ana mtizamo wake na haya masuala. Wengine wanaweza kusema labda hii dunia kweli, kwa sisi wenye imani za dini zetu tunazungumzia kwamba hii labda ndio mwisho wa ulimwengu unavyokwenda, kwa sababu haya mambo hayaingii akilini kumwona mtu mzima mwenye watoto wake akafanya hivyo vitendo ambavyo tunavyosimuliwa humu katika hizi clip ambayo kina Nadia na wengine wanakwenda kuwahoji hawa watu, kwa kusema kweli, inatia uchungu kiasi ambacho unasikia tafrani ndani ya roho yako. Sometime mie binafsi najisemea toka juzi haya masuala yametokezea ya hivi na hivi, basi mpaka usingizi unakutoka mtu. Sasa sijui napita nikijiuliza hizi hulka ziliokuwa sasa hivi au hizi tabia zilizokuwa sasa hivi, ni kweli haya ndo hawa watu wa Western ndio wanayafanya wakatupelekea kule, au hizi ndio dalili za mwisho wa ulimwengu? Kwa sababu dalili ziko nyingi tu zinawezekana, kwa sababu sasa hivi haya mambo yanofanyika ni mtu ambaye hana akili. Leo kweli mtu aenda akamharibu mtoto wake ambaye kamzaa mwenyewe, unyama huu unakuweko wapi? Manake jana katika mahojiano katika hizi clubhouse tulizungumza suala hilo kwamba leo mashoga, leo inakuwaje dunia Mwenyezi Mungu kaumba mwanamume na mwanamke wakaoane, mwanamke kwa mwanamke au mwanamume kwa mwanamume. Ndio yale yale sasa hivi yanakuja kwamba mzazi akampande mwanawe halafu akamharibu au ndo kumpanda wherever itakavyokuwa. Mungu atusalim salama, itakuja kufika hadi sasa mwanamume atamtaka mama yake mzazi. Yanakuja, yalikuwa yanaanza haya ya kutaka kuoa. Kwa hivyo lazima tukae tujiulize, wazee, eh? Hapa kuna vitu vinakosekana katika jamii yetu. Ndio maana hii dhima inakuja sasa hivi, tutaanza kunyeshana vidole, wanaume wanaharibu na wanawake wana sehemu yao, wanawaharibu watoto wa wenzao wa kike, kwa sababu haya yanakuja yote yako haya, upande wa wanasagaji, upande wa mabaruzuli, yote yanafanyika haya masuala. Kwa hivyo is about time sasa hivi turudi nyuma step, tuangalie wapi pameharibika Na kwa sababu sijui, ndo kila mmoja atasema lake, labda uwazi wa mitandao, mambo ya simu, mambo ya wengine wanasema ndo hivyo, mtoto anakuwa yuko free kiasi ambacho sivyo labda tulivyolelewa sisi. Haya mazungumzo yanakuja sana kweli. Sisi kama alivyosema mzee bin Haidar, malezi ya zamani of course huwezi kuyafanisha sasa hivi. First of all, zamani mtoto sisi tumeinukia, tulikuwa tukilelewa na mtaa mzima wa nyumba, mtaa mzima uliokuwako pale ulikuwa ukikulea wewe. Mi nitatoa mfano mdogo wa kwamba sisi tulivyokwenda ubaharia, tumerudi Ulaya na ilikuwa ni fashion ya watu kuvaa cheni wanaume. Hiyo natoa mfano tu ule kwamba jinsi gani malezi yalivyokuwa. Haijakuwa hii mambo ya hijabu sasa hivi na ahli sunna wal jamaa wa kuweka vinguo vifupi au nini, kulikuwa hakuna, lakini yale malezi na, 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 na mila zetu zilivyokuwa zikitulea ilikuwa ni hivyo. Nitatoa huo mfano mdogo tu kabla sijawapa wengine, kwa sababu time yako Sheikh Mohamed inakuwa limited. Nakumbuka hivi ndio ile watu miaka hiyo naizungumzia, si zamani sana, si karibu sana, kwenye 80s, 81 82, watu wamerudi ubaharia kipindi hicho, basi umevaa cheni yako ndo, kwa sababu ndo mambo ya mjini yanaingia, kwa sababu hii inakuwa kama fashion sasa hivi watu kwenda kuwaharibu watu wadogo au nini. Kwa hivyo ilivyokuwa stage ile imefika, mzazi hakuona, labda wewe unamficha baba yako au mama yako, unavaa cheni unafunga mpa, lakini mzazi wa nje wa mitaani atakuona, basi anakukanya pale pale na kukupiga, anakupiga pale pale, na anakuambia nitakwenda kukupelekea kwenu habari. Yashanikuta hayo mimi binafsi wakati hizo nasema zama za ujana wa kwamba unaiga vitu. Haya mambo sasa hivi yamekuwa mzazi wa mtaa anamwogopa mtoto wa jirani yake, anamuogopa si mtoto wa jirani yake tu, iwe wewe ndugu, baba mmoja na mama mmoja, una watoto wa kazi na watoto wa kaka yako, basi unaogopa hata kuwakanya kitu, malezi yanavyokwenda. Kwa hivyo lazima masuala kama haya turudi nyuma, tujiangalie kweli tunakotoka, na ndio hayo tunasema kwamba hicho kipindi hicho ilikuwa tunakwenda darsa misikitini, tunakwenda vyuoni, tunakwenda wapi, lakini kukawa hakujawa hivi sasa hivi, ikawa kila kitu alhamdulillah, utandawazi, dini, kila wakati wewe ukifungua masimu unakuta mawaidha, unakuta hichi kataza hili, lakini kwa nini haya yanazidi ya upande wa pili wa haramu wa hizi laana ambazo tunazipata sisi? Kwa hivyo hii tunavyozungumza huku, laana zinazidi, kwa sababu leo tunayaona haya viongozi tukisema hapa tusitie siasa, lakini hatuwezekani, lazima tutie siasa. Tukisema hapa tusitie dini, lazima tutie dini. Jana katika mjadala nitakutolea mfano, kuna mtu mmoja na yeye ndo mrengo wake, nafikiri wa huo alikuja akachafua club house moja, oh, watoto wanazaliwa na upumbavu huo. Nikamwambia no, siwezi kukubaliana na wewe kwamba mtoto akizaliwa Mwenyezi Mungu kaumba maumbile ya huyu mwanamume huyu mwanamke, alafu unaambia yule mtoto kesha kuwa na zile jinsi za ubarzuli au jinsi za usagaji. Namwambia haiwezekani hivyo. Kwa hivyo tunawaharibu ni sisi malezi na kila kitu kinachoendelea pale, kwa sababu hamna mtoto aliozaliwa akawa yuko engineer au dokta au nani. Of course unamfunza, unamwelewesha. Kwa hivyo sisi wazazi, majukumu yetu leo tumefika pahali wazazi wanawaangilia damu yao mtu binafsi. Hii lazima dunia tuiangalie kweli tunakokwenda siko, maanake hili vuguvugu hulijui lina maanake yameanza. Sisi tunaishi ma western tunayaona yameanza kidogo kidogo, paredi za mashoga mambo kama yale yamefu. Juzi hapa Canada, baada ya kupitishwa kwamba watu waoane mwanamume na mwanamke, mwanamke na mwanamke, na wale wengine wakaja vile vile wanaoharibu watu wadogo. Haya tunazungumza hapa sasa hivi kwenye Club House Mohamed Khelef, wamekuja na wao wanataka kufanya kampeni, kwa hivyo na sisi tuachiwe tuwaharibu watu wadogo. Haya ndio yanavyokuja. Ndio maana nikasema mimi mwanzo pointi yangu kwamba hii dunia inakwenda wapi. Tutasema, tutapiga kelele, tutafuteni solution ya kukata, ya kuwa tuwe strong na tuwe wakali, manake tunamwonea haya mzazi ambaye keshamuharibu yule mtoto. Kama hiyo story iliyokuja hapa nilisikia Nadia au Mohamed unaizungumzia hii clip iliyotoka hapa kwamba huyo mtu alioshtakiwa hayo masuala yuko pale pale mtaani na anashinda pale pale, na si haja akaingia msikitini huyo huyo akaenda akafanya hivyo hivyo, akaingia kwenye maziko, yule mtu yuko pale pale. Why we gotta have to have a solution ya kuwakata hawa watu wajisikie kwamba no, this is not welcome katika society hii, haikubaliki katika maadili yetu, dini zetu, siasa zetu. Haya yote lazima tukemee na tusikemee humu katika, nafahamu hizi club houses zinakuwa na replays on, wanasikiliza, lakini lazim tusimame na sisi kama ushauri wa kwamba viongozi Hapa nakumbuka Binadia tulivyozungumzia suala la mambo ya ndonga zile episode zilizopita, uliwaalika watu kadhaa wa serikali, nafikiri walikuwepo hapa, lakini this imeanza sijaona bado mtu wa serikali au sijui hujampata au hawako ready kuja hapa. Kwa hivyo jamani, mi sitaki kuzungumza sana na niache nafasi nyingine. Nafikiri wako watu hapo na wengine wako chini wanaweza wakanyosha mikono wakapanda, lakini mchango wangu ni huo wa Mohamed na Nadia, kama mnanisikia na wengine, kwamba tujaribu kutafuta solution ya hawa watu, tuende nao vipi, na sote tushirikiane kwa pamoja. Hili suala si la mtu mmoja, la mzazi au la ndio nilisema mwanzo kwamba malezi yanatokeana kote. Kwa hivyo kuna serikali mchango wake, watu wa dini, watu wa siasa, watu binafsi, kila mmoja tukae tujue nini kinachofanyika. Leo nimeona clip ya YouTube ya Bi Amina yuko Pemba maskini, utaona utatoka na kichefuchefu hayo mambo yanavyo Tanganyika, watu wanalia. Kwa hivyo jamani, mimi naishia hapo kwa sasa hivi, inshallah tuendelee Sheikh Mohamed na watu wengine. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, bwana wangu babu, asante kushukuru sana, kushukuru sana kabisa.
Utansame ikiwa nimechukua time kubwa, utansame.
Hakuna shaka, hakuna shaka, hakuna shaka, tunakushukuru sana kabisa. Kwa hakika maswala ambayo umeazusha ni maswala ya kutafuta majibu. Bila shaka Nadia akipata nafasi atakuja tujibu kwa nini ikawa mpaka sasa hatujapata watu kutoka serikalini au kutoka katika mamlaka nyingine kuzungumzia, ingawa siku ya mwanzo tulikuwa na mamlaka ya TAMWA, tulikuwa nao hapa. TAMWA ni chama cha waandishi wa habari wanawake tawi la nchini Tanzania, lakini wao wako kutoka tawi la Zanzibar, na alikuwa kuzungumzia hapa, ndio tulifungulia kipindi. Kuna swala ambalo maswala ambayo hali hii tulionao kusema kweli, wanavyosema Waingereza ni radical, maanake ni hali ambayo ni mbaya sana, imekwenda upande, imeshatopea kusema kweli, imetopea, na naamini mimi kwamba mnapokuwa na hali radical kama hii, basi pia mnataka pia mabadiliko pia ya radical, pia mabadiliko pia makubwa na ya kutopea na ya nguvu, yasiwe madogo madogo hivi. Nadhani kwamba labda tupate ushauri kutoka kwa wenzetu hapa, how radical mabadiliko haya yatakiwa yawe.
Naongea lakini nadhani hamunisikii.
Tu- Tunakusikia vizuri na sisi tunakusikia vizuri.
Mimi nakusikia ni vizuri. Sawa, asante.
Mm.
Sawa, natafuta sehemu kidogo mnaweza kuongea mkanisikia. Kuna maswala yameulizwa hapo, kwa nini hakuna viongozi wa taasisi yoyote? Kikweli wapo tuliowaalika, tumealika wanasheria kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, lakini hapa napata meseji zao kwamba wanashindwa kujiunga, lakini pia tumemwalika msaidizi wa masuala ya sheria kutoka TAMWA, lakini pia msaidizi wangu alifanya jitihada ya kumtafuta katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria ambazo hatukufanikiwa kusema kweli, kwa sababu alikuwa nje kidogo kwa ajili ya majukumu, lakini tumewaalika hapa leo na leo tulikusudia tuzungumze na wao masuala ya sheria ili hizi kesi zetu waweze kuzichambua. Nimepata sehemu kidogo tulivu, labda nifanye tu muhtasari kidogo wa kesi hiyo tuliyozungumza leo. Kwa kweli hali ni ngumu na hali ni ya kusikitisha. Sisi tunakwenda field, tunakutana na mambo mengi na hizi kesi zipo nyingi za kuhuzunisha kuliko hizi. Hii tumeweza kuipresent kwa sababu imeshatolewa hukumu, lakini kesi nyingi zinaendelea ambazo hazijulikani msimamo wake, maanake wenye kesi hawapati taarifa zozote za mwendelezo wa kesi wala hawaendi tena. Na kesi kama hivyo tumemsikia huyu mzee, kesi nyingi tunazikuta ina miaka 3, miaka 4. Hali zetu za kiuchumi tunazielewa. Kwa hiyo mtu kwenda na kurudi mahakamani mpaka anafika hatua anaona kwamba wacha nikatafute na chakula cha watoto. Kwa hiyo pia kuna mwanya wakati mwingine katika fursa hiyo ya kwamba hawaendi, ndo mara unakuja kusikia ndo siku ile ilikuwa ya hukumu. Kuna kesi nyingi ambazo zilitaka kufanyiwa hukumu ni kwamba daktari kuja kutoa ushahidi mahakamani hakuwa akija, lakini akaambiwa mpaka ikifika siku fulani saa fulani kama huyu daktari hakuja, kesi inafutwa. Kwa bahati mbaya kumbe daktari hata ile summons ya kuitwa kuja kutoa ushahidi pale mahakamani haikuwa imetumwa. Sisi tuna push daktari aende kutoa ushahidi, lakini kumbe hakuwa ameitwa, na huku tayari kushekwa kizingiti kwamba ikifika mpaka saa 8 kama hajaja kesi inafutwa. Tunasema katika wabaya na wema wapo. Alisimama DPP Kutetea kuzungumza na jaji kwamba hii kesi isifutwe kwa sababu kuna malalamiko yanakuja mkifuta, zinapofutwa hizi kesi, halafu watu wanakwenda kwenye ile platform ya Sema na Mwinyi, of course kuzungumza na rais kwa mfumo uliowekwa. Kwa hiyo tumepata malalamiko ya kwamba tunatakiwa tujieleze kimaandishi. Kwa hiyo hiyo ilisaidia kwa upande wa huyu mmoja kesi yake kwamba sasa haikufutwa, lakini kesi nyingi zinafutwa katika mazingira kama hayo. Kuna kesi zinaishia vituoni, kuna kesi zinaishia kwa mkurugenzi mashtaka. Kuna kesi nazo hatuwezi kusema zinafutwa kama maanake imeshafika hatua kisheria, wanasema kama mpaka imeshatolewa ushahidi, maanake ikiondolewa, kwa maana hiyo ndio imeshatolewa hukumu, kwa hiyo haiwi kwamba imefutwa. Lakini unaweza kukuta kama victim karibu wiki hii tunaozungumza nao, pengine katika 10 waliotendewa makosa hayo, basi pengine unaweza kukuta watano au sita hukumu haikuwa favor wao, na vitendo vilifanyika, na kama madaktari wamekwenda kutoa ushahidi na kila kitu. Lakini pia tumegundua kitu kimoja kwamba wanachelewa kwenda kuchukua evidence eneo la tukio. Victim tuliozungumza jana, zimepita karibu siku 14 mpaka kwenda kuchukuliwa ushahidi eneo la tukio. Lakini kuna wengine kuna mwezi mmoja, kuna wengine wana miezi 3, watu hawajaenda kukusanya ushahidi. Hiyo moja, lakini pia kuna nyingine ya kwamba unapokwenda kutoa maelezo kituoni wanaeleza location ya pale pahala, kama decoration, kama kuna hivyo, wanaeleza kila kitu ile sehemu waliofanyiwa lile tukio. Kwa hiyo kuna askari ambao sio waadilifu, wanazungumza na hao walalamikiwa. Kwa hiyo unapokwenda kufanya uchunguzi kunakutikana kumeshabadilishwa display na kila kitu. Kwa hiyo ndo unakuja kusikia kwamba nasema maelezo ya victim na maelezo ya wakili labda au maelezo ya upande wa ushahidi wa kujitetea hayafanani, nayo inaweza kuwa ni sababu pia ya kufanya hiyo kesi ifutike. Na kisheria wanasema ushahidi hautakiwi uache chembe ya shaka. Kwa hiyo kesi zinafutwa katika mifumo hiyo ya kupotezwa ushahidi, aidha kwa sio lugha nzuri kutumia, lakini kwa uvivu wa watu kwenda kutekeleza majukumu yao, au pengine ni delaying tactics, ni makusudi watu wanafanya kwamba zile, kwa sababu kuna kesi ambazo unaweza kusema kuna interest zao, kesi inatokea haifiki mwaka unasikia imetolewa hukumu, lakini kuna kesi ndo zikiwa mahakamani hatutakiwi kuziongelea watu, manake wamefika mpaka kwenye Tume ya Haki ya Binadamu kwa sababu ni wanafunzi na nini, lakini bado watu bado wanaendelea kuteseka kwenye hizi nyumba za adhabu kwa makosa ambayo labda mahakama ndio itasema kwamba wamefanya au hawakufanya, lakini ukisikiliza na ukiangalia zile facts hazihitaji taaluma sana, unakuta kwamba kama haielekei. Bi Amina kama yupo hapo, kuna kesi anaifahamu yeye kwamba mama alikwenda kabisa kuzungumza kwamba yeye hajui nani kambaka mwanawe, lakini atatafuta mtu yoyote. Kwa hiyo kama anafanya mtaji manake, kwa hiyo mtu akikataa kumlipa anapeleka kesi hiyo, manake kama anatumia kama ni biashara. Kwa hiyo tunaomba pia nayo taasisi zinazohusika ziliangalie hili suala. Kuna kesi nyingi sasa hivi za ugomvi wa majirani, migogoro ya ardhi. Kwa hiyo watu wanajua huku hakuna dhamana, wanazielekeza huko kusema ukweli. Lakini kuna swala hapa aliuliza Babu, hebu nisaidie, naona kama nimelisahau, alafu nitarudi tena kulijibu. Asante, kwa sababu siko kwa mazingira tulivu, sijaweza kunote. Asante.
Haya, asante sana Nadia, nakushukuru sana.
Mohamed, nisaidie suala gani? Maana niliuliza mengi au?
Nadhani tayari uliuliza ni kuhusu namna kwa nini ikawa tupata kupata watu wa mamlaka kuzungumzia. Nadhani Nadia ameshalijibu hilo. Nadhani hilo ndo ambalo lilikuwa ni thorny issues kwa upande huo kupata mamlaka zingine au watu wengine kuzungumzia hili, ingawa kwa kusema kweli, mahususi leo kabisa tumetaka tuzungumzie.
Ah.
Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu dhima ya mwanamke, dhima ya mwanamke kama mama. Bila shaka ndo tulikuwa tuna mfano wa tulikuwa tuna case study ya mama ambaye anapigania haki ya mtoto wake. Leo tumekuwa na tunayo dhima ya mwanamume na tumepata case study ya huyu mzee ambaye anapigania haki pia ya binti yake. Lakini pia kama ilivyo kawaida, masuala haya yana mikono mingi ndani yake, kwamba hatuwezi kuizungumza mada moja tukaimaliza ikawa Na kusudia maudhui mamoja tukamaliza yakawa yako pure safi kabisa yakiingia katika eneo hilo moja. Leo tunaweza kuhusu dhima ya mwanamme kama mwanamme, kama baba, kama kaka, kama kiongozi, kama nani, lakini hapo hapo panaingia sasa masuala ya kisheria ambayo anazungumzia Nadia hapa kwamba mifumo yetu ya kisheria ilivyo, taasisi za kisheria kwa maana ya waliomo katika kuzitengeneza taasisi hizo, maaskari, wanasheria, watu wa mahakama na kadha wa kadha, namna ambavyo wenyewe pia wanakuwa ni sehemu ya tatizo hili. Hii itakuwa bila shaka ni mada ambayo tunataka tuichukue kipeke yake kabisa, lakini hizi tunakusanya hizi case study ambazo tunazo, lakini ni kweli kwamba miongoni mwa matatizo ambayo tunakumbana nayo ni hayo kwamba haki za watu zinapuuzwa pakubwa sana sana kabisa, na pengine mambo yenyewe yana uhusiano pia na mifumo mizima vile ilivyo, kwamba si haki hii peke yake inayopuuzwa, ni haki nyingi sana. Kwa hiyo panakuwa ule mkuro tu wa haki ambazo zinapuuzwa, haki za kijamii, haki za watu binafsi, haki za kisiasa, haki za kiuchumi na kadha wa kadha. Kwa hivyo jumla yake yanakuwa kila linaloingia katika hila haki, basi haki ni minus, haki inakuwa inapuuzwa. Ndio mfano ambao tunaupata hapa. Najua kwamba wazungumzaji wetu hapa chini najaribu kuwapandisha sana sana kabisa, sijaweza kuona wakipanda. Maalim Mohamed, kwa mara nyingine na kutumia tena mwaliko, tafadhali uje juu hapa tupate maoni yako, tupate mchango wako. Takiuni uliinua mkono muda panda, baadaye nimeona una maoni huku nyuma unayasema kwamba wanaume tutafutieni dini au turudishe dini kama kwa kweli ndio suluhisho la mwanamme ambaye anafanya ndiye, kwa sababu tumesema mwanamme ndio mtu ambaye anayafanya haiko mambo ndio yeye ndiye ambaye anafanya zaidi huko ni wanaofanya wanawake. Kwa hivyo kwa kweli solution ilikuwa dini.
Sheikh Mohamed,
Naam, Bwana Haji, ume- uko tayari kuzungumza?
haya naam, nimemaliza pirika yangu hapa sasa hivi kidogo.
Ba, basi nitakupa nafasi wewe, halafu atakuja mzee wetu Alkindi kwa sababu naye pia ameweza kupanda saa hizi hatimaye.
Naam, nina ni vizuri sana kupata wadhi kwa watu wazima zaidi, na huu ni wakati wa kusaidiana maarifa sana. Sheikh Mohamed, nusura ya leo ni dhima ya mwanamme. Hii dunia imetufikisha pahali ambapo dhima ya mwanamme katika majumba, katika jamii imeanza kukosa nguvu, na haya mambo hayakuja hivi kirahisi rahisi, yameanza pia na hili balaa la usawa wa wa jinsia, na wakati mwingine niweze kusema kwamba hili huenda limeingia na majumbani na kuathiri huu uume tunaozungumza hapa. Wakati mwingine unaweza ukaona machafuko haya ya kijamii, machafuko haya ya maadili, sihasha pia yametokana na kwamba dhima ya mwanamme kama ni baba, ni kiongozi, ni mtu wa kuongoza na kusikilizwa, ni mtu wa kuleta maarifa kwenye nyumba, imeanza kuwa haina nguvu tena. Naweza kusema imefikia pahali, na sizungumzii tu katika upande wa watu wa masikini za Mungu waliokuwa wameshindwa kuzihudumikia familia yao kimahitaji muhimu na kupelekea kuonekana kuwa si waume tena au si wanaume tena, wanaume suruali wanaitwa Bongo. Hii imepunguza dhima ya mwanamme katika kuongoza familia au jamii hata kusikilizwa. Mambo haya wakati mwingine ya watu kujifanya kuwa wameerevuka zaidi, kwamba ni wasomi, watu wenye makazi mazuri, watu wenye kipato kizuri, watu wenye kujua mambo vizuri, usasa na kuanza kuudharau ukale unaopelekea kudharaulika kwa wazee, kwa wanaume, kumechangia kuwa sasa wanaume hawa tunaowazungumzia wamekuwa ni misukule. Wanaume, Sheikh Mohammed, unaweza kusema kwamba zamani ilikuwa mwanamume huonekana kwamba atakuwa ni kiongozi, kwa hivyo binti atatamani aolewe, apate mtu wa kumsimamia angalau heshima yake, apate mtu angalau wa kujivunia kwamba sasa hivi mimi nina mume na mwanamume kwenye nyumba ambaye ataweza kupambana na chochote ambacho kwamba kitatokezea. Lakini pengine wanaume wengi wamekuwa wamejiweka mbali na familia, wako mbioni zaidi kutafuta maisha kuliko hata muda ambao wanautumia kufuatilia majukumu kwenye majumba yetu. Wanaume wamekuwa ni watu wa kutizama zaidi simu kuliko TV.
Umefikia wakati pengine kwenye nyumba yenye mwanamme, baba anaweza akakaa na simu masaa 5 kaiinamia, na kila mtoto huenda pengine na yeye anafanya hilo hilo, kwamba badala ya yule baba kuwa ni kioo cha kuongoza pengine utaratibu mzuri wa heshima na maadili na mambo yanayofahamika angalau kwenye nyumba, kuwa na ule uhusiano wa mtoto kusaidia baba hichi, kwenda naye sokoni, kuweza kuwa na mtoto kumsaidia mama shughuli ya jikoni, shughuli za usafi zimetoweka. Tumefikia wakati tumeona wakati mwingine ustaarabu pengine wa kuweka watumishi kwenye majumba ni ustaarabu bora kwa sababu ya kuwapunguzia pengine mzigo wake zetu, watoto zetu, watoto wetu, na hili vile vile limepelekea kupungua katika hali nzima ya kujumuisha kila mwanafamilia na majukumu yake husika na kumweka baba kuwa yeye ni kiongozi mwenye kuongoza hayo majukumu yanayostahiki. Sasa Sheikh Mohamed, dhima ya mwanamme inapungua hadhi tunapoyaona wakati mwingine haya mambo ya kileo kwenye mitandao humu, watoto wanaposhuhudia kuona ama wazee wao wanadhalilishwa, wanadhalilika aidha makazini, wanadhalilika kutokana na umaskini, wanadhalilika kutokana na kutokuwa na afya bora, kunapelekea kizazi kuwa sasa kimepoteza thamani ya mwanamme kama mwanamme kuwa ni kiongozi katika jamii. Sasa hii mada ndani yake ina mtego mkubwa sana, na huweza kusema pengine labda imetegwa hapa kwa kutizama pia dhima ya mwanamme katika kusimamia huu mmomonyoko wa maadili, lakini tusiende huko kwa sababu nako kuna chapter yake, nadhani utakuja kuileta hapa episode, kwa sababu hili litabakia kuwa ni jukumu la mama na baba kwenye nyumba, kwamba umefika wakati sasa hivi mimi nadhani tusiishi tena kwenye mazoea yale ya ukale, tuiangalie dunia inavyokwenda, na wazee kwenye majumba tuwe tunakaa kitako kushauriana ni namna gani tutaweza kuwaongoza watoto. Kwa hivyo ile dhana ya kwamba labda wanawake na wao wana nguvu za kusema kwamba sisi ndio wenye usawa bwana sasa hivi wa, haya mambo kimaumbile hayako hivyo, haya mambo kidini hayako hivyo. Mimi naamini kwamba iliposema kwamba mwanamme atakuwa ndiye kiongozi wa familia haikuwa kimakosa, sababu ilijulikana wazi kwamba kila mmoja wetu kati ya mwanamke na mwanamme amepewa majukumu yake ya kusimamia. Kwa hivyo ni wajibu wetu wanawake kuwaachia wanaume majukumu, wawape nguvu waweze kutekeleza majukumu, wawashauri kwenye majukumu yao pale wanapokwenda kombo. Lakini baba kwenye majumba wasitumiwe kama wao ni simba kwa kutengenezewa mazingira ya kwamba hawa mtoto aambiwe kama baba yako akija hapa atakukamata akupige, baba yako subiri aje baba yako akija nimwambie. Hii pia inatengeneza woga na kuwafanya watoto wawe wanafanya mambo katika dhana ya kujificha pasi na kuwashirikisha wazee au pasi na wazee kutokujua kinachoendelea. Ni wakati wa kushirikiana baina ya wazee wa kike na wazee wa kiume kukaa pamoja, kila mmoja ajue mimi jukumu langu ni hili. Baba wa kiume aweze kujishirikisha angalau kutoa mashauri na kumchukua mtoto wa kiume kumweka kwenye activity za kiume, atoke naye aende naye sokoni, atoke naye akacheza naye mpira, atoke naye aende naye msikitini, atoke naye kanisani anapokwenda nako, amuongoze kwenye misingi ambayo itamsaidia kwenye maisha yake. Sisi kama ni wanaume tuna dhima na dhima yetu si tu kifamilia, lakini imetajwa kwenye vitabu vya dini na imani. Sheikh Mohamed, mimi kwa sasa niishie hapo, nashukuru sana, asante.
Bwana Haji, asante, nakushukuru sana sana kabisa. Nadia unainua mkono, lakini naomba kidogo kujengia wewe tumpe mzee Alkindi.
Ah, Mohamed, mimi naingia kwa mazingira sasa ambayo sitaweza kuzungumza tena na na, naombi naombi dogo tu la kutoa kama tulivyozungumza kwamba sisi tuna lengo la kuwasaidia zaidi victims, ingawa tuna push kwa kuwasogeza kwenye sheria na vyombo vya sheria kupata misaada hiyo, lakini pia lengo la kuwasaidia wao sasa maisha ya kuishi baada ya hukumu kupatikana au kwa namna vyovyote zinapokwisha zile kesi.
Nadia. Ah, okay, basi.
Wiki iliyopita tulizungumza hapa kuhusu kesi ya mtoto ambaye amebakwa na baba yake wa kambo. Hali zao ni duni, na tulizungumza hapa na watu wakasema tutoe namba, wanaweza kusaidia kuchangia, lakini hatukupata chochote, na hao tunaozungumza nao tunazidi kuwasikia, maanake hali zao za kiuchumi zilivyo, watu mpaka wanashindwa kufuatilia kesi zao kwa sababu hawamudu hata milo yao iliyotimia. Sisi taasisi yetu tunajitahidi, maanake tunapowafikia au tunapowaita angalau wapate nauli, Lakini taasisi yetu ni changa na tunazozitoa tunatoa kwenye mifuko yetu, na ikibidi kuwafata hatuwezi tukazungumza nao tukaondoka mikono mitupu, inabidi pia tutoe tena kwenye mifuko yetu kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu kwa watu wanaosikia, wanatakaoguswa, ni vyema tukaanza kuwasaidia pia hawa watu kwa namna moja au nyingine. Sisi tunawasaidia wanaotaka msaada wa kisheria tunasogea nao, wa kuwapeleka mahospitali tunakwenda nao, wa counseling tunafanya nao, lakini kuna misaada mingine ambayo sisi na jumuiya yetu ambapo bado hatujaanza kupata support kutoka kwenye taasisi nyingine, ingawa tumekuwa tunaomba hapa na pale, tumekuwa pia kama tunaelemewa na mzigo. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii basi kuwaomba watu wenye chochote chochote kitu kinachotoka kwa mtu kinakuwa kina thamani kubwa, tuweze kuwachangia na kuwasaidia hawa ndugu zetu, isiwe kwamba tunazizungumza tu kesi zao, sio kwamba ni bure, kwa sababu pengine wanaweza wakatokea watu au pengine inaweza ikaamsha kitu, sauti zao zikafika mbali, wakapata haki zao, lakini pia tuweze kuwasaidia kwa sababu maisha yao tunayaona sisi tunaokwenda katika huko field. Hilo ndio nilikuwa nataka kulizungumza, lakini pia naomba ruhusa nitoke sasa rasmi, ni kwa sababu naingia shughulini na sidhani kama nitapata tena muda wa kuzungumza. Mohamed, naomba uendelee na kutakia kila la heri. Inshallah tutakuwa pamoja kwa utulivu wiki ijayo.
Nakushukuru sana sana kabisa ndugu yangu Nadia, sana sana kabisa. Bila shaka hapana shaka tunakuruhusu endelea na shughuli nyingine za kijamii huko, na hii inshallah tutamaliza muda si mrefu kutoka sasa, na muhimu umetaja kuhusu namna ya kuweza kuwasaidia wenzetu, kwa sababu miongoni mwa bila nani Bwana Haji hapa amezungumzia kuhusu ambavyo baba wa wazee wanafeli katika nyumba kuwalea watoto wao kwa sababu ya maendeleo ya kisasa, kulemea sana katika matumizi ya simu na nini, lakini hayo mambo ambayo yanakuja kwa sehemu kubwa ya wakazi pengine wa mijini, wakazi ambao wana ile wanaita kipato cha kati, lakini sehemu kubwa kabisa wanaodhulumiwa kwa hakika ni familia maskini ambazo katika nyumba hata hiyo simu hamna. Sikwambii simu ya smartphone, hata ile simu ya kuwasiliana hivi hamna. Huyu mzee kwa mfano, huyu ambaye tunazungumza hapa, hata ile simu kupigiwa ilibidi apigiwe simu jirani yake kuambiwa kwamba mwambie baba kwamba mtoto wake huko nyumbani ashaharibiwa tayari. Familia nyingi ambazo zinapata matatizo haya na zinaumizwa kwa hakika, watu wengi, watu wa kimasikini kabisa, hawatumii simu, hawatumii mtandao, hawatumii chochote kile, wanadhulumiwa kwa sababu ya umaskini wao, ndio ambao ni rahisi zaidi kuwa wamekuwa ndio wanawindwa zaidi wao. Na kweli bila shaka hatuwezi kukataa kwamba kuna maharibiko makubwa ambayo yanafanyika kupitia njia za kisasa za mawasiliano, kupitia urahisi wa mawasiliano ambayo yapo yamerahisisha pia dhuluma hizi za kingono kufanyia watoto wetu, lakini pia tujue kwamba kwa nchi yetu kama Zanzibar, nchi nyingine za kwetu, ni watu masikini sana ndio ambao wanadhulumiwa, ambao hata katika hiyo mitandao na ambao wakati mwingine hata hao waharibifu hakika. Kuna wazee wa miaka 70, wa miaka mingapi ambao ni wazee kabisa, wazee hata hizo simu hawatumiwa, na wao ndio waharibifu, wanaharibu watoto wadogo. Hili jambo linaumiza sana kabisa. Naam, Hilmi nakuona umepanda juu hapa ndugu yangu, na bwana Kindi nimesema kwamba nakupa nafasi hiyo kwanza baada ya bwana Haji. Kwa hiyo bwana Kindi karibu sana, Sheikh Alkindi karibu sana. Baada ya hapo tutamwalika tena hapa ndugu yangu Takiuni, halafu atakuja Hilmi, tuendelee kwa mwisho kuelekea kufungia tena, maanake muda unakwenda sana. Bwana Alkindi karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh bwana, karibu sana tafadhali.
Natumai nasikika. Kusema kweli Sheikh Mohamed, leo nilikuwa nipo katika mazingira mabaya, ndio maana kwa ulinipandisha nikawa sijaweza kuzungumza. Na hapa Bwana Haji kanfilisi, kwa sababu nilichokuwa nataka kukieleza nusu yake kinahusiana na statement ya Bwana Haji. Kwa hivyo nachangia kwa alichokisema yeye na mimi nakiunga mkono. Sasa kwa ufupi, kama ulivyosema, tunataka kufunga hili tatizo ni kubwa sana kuliko tunavyolifikiria, na hata solution yake sio ya kirahisi rahisi, kwa sababu nilisikiliza mwanzo ile presentation ya yule mzee, ikiwa akienda polisi anaambiwa achangie mafuta. Sasa watu ambao hawana uwezo ndio inawa discourage hata kwenda kuripoti hizo kesi, kwa sababu wanakutana na mambo kama hayo. Na mzee Utamu akasema kwa muunde timu ya kumfata Sheikh Hussein Mwinyi, na yeye sifikiri anaonesha tu, lakini Hussein Mwinyi naona hili jambo ni zito kwake, japo kajitolea nani, kwa sababu tumeona kama katoa sharia kihivi hivi yeye kama rais, labda ana haki hiyo kwa wa nani wanaofanya tendo hili wasipewe dhamana, alafu huku polisi unaambiwa masaa 24 kama hujafunguliwa kesi huwezi kuwekwa ndani. Na halafu tusikilize hizo hukumu za hao waliokamatwa katika kipindi cha Sheikh Hussein hazilingani.
Zimewekwa fix, maanake ukimtorosha mtu miaka hii, ukimlawiti hii, sasa ile miaka ile, zile kesi hazijajiwi na wale watu watendaji wenyewe. Leo utakuta mmesikia leo asubuhi kijana wa miaka 25 kahukumiwa miaka 100. Sasa jamani, miaka 25 unaona ni mtoto bado, ni kijana, manake anaweza wakafanya kosa ukakosea njia, lakini kumhukumu mtu wa miaka 50 kwenda mbele na mtoto wa miaka 20 au 18 sawa sawa vile vile, kwa sababu yule atiwe adabu kafanya kosa, lakini ukishakutoa harsh punishment kwa kijana mdogo kama huyu, ndio umeshamalizia maisha yake, na pengine alifanya kosa, lakini ingepata slight nani adhabu ingeweza kujirekebisha, lakini leo anaambiwa zitumike pamoja miaka 30 kwa 25 plus 30 55, ndo maisha yamekwenda hayo, kwa sababu mtu akishakupindukia 40 tena hapo anatafuta retirement. Sasa leo kwa wanafanya mambo haya vijana wadogo wadogo, vipi tunaweza kuwaelimisha? Na nikasema tatizo hili kama mada ya leo inavyosema ni nini dhima ya mwanamme. Mwanamme ni mlezi kama mwanamke, lakini ulezi wa mwanamke una nguvu zaidi kuliko mwanamme. Haina maana mwanamme hana maana, la, mwanamme anakuwa ni kama vile amewekwa pale ndio kama veto, manake na yeye ndio mtishiaji. Wewe nitaambia babako, nitaambia nini? Sasa na baba akiwa yupo ana nini vile kidogo inakuwa na nguvu fulani, lakini sasa hivi mkuta wanawake kama sasa hivi haki ya nani, wanachukua kila kitu wao moja kwa moja. Hata mwanamume akisema jambo ambalo kuli prevent hili lisitokee, anakuwa anapata mrejesho kutoka kwa mke au nani, hii unakuwa mzito hata kuingia tena. Kwa hivyo tukiwa tunakwenda na hii hali tunakwenda sasa hivi, naona tutafika mbali. Kwa hivyo jambo na ulimwengu hatuwezi kuzuia utandawazi ndio umeshaingia, tuseme tuondoe utandawazi. Mimi nasema utandawazi umechangia sana, kama alivyosema mmoja katika wachangiaji hapa, kwa wanasema leo watoto wa miaka 13 14 wanaangalia pono. Yes, na wakati mengine zamani kitu kama hicho sisi ujana wetu nakumbuka tukiona sio tena nini mabuku kwenye miaka karibu na 20 huko na tunaona tumeona kitu kikubwa. Leo vijana wadogo wadogo skuli wanaonyeshana mambo haya, na hivi sasa hivi ni jambo linavyotangazwa katika dunia, imekuwa wengine kama wanalitafuta hasa, kwani kuna nini huku na kinachofanyika kikubwa? Kwa hivyo sisemi kwa turudi kule tulikotoka au tulivyolelewa sisi, anavyosema mzee Utamu kwa misikiti ifunguliwe si dawa, kwa sababu mimi ningeweza kutoa mfano mmoja hapa. Mimi wakati nasoma chuoni, mwalimu wa chuoni akiwakumbatia watoto vigori vigori vigori, manake hawamstahikii, na ilionekana sawa tu ile, na yule mtoto labda anapendwa na mwalimu wake, lakini it was wrong. Hatujui baadaye, kwa sababu atampa hisia tu, hana si maharimu yake, kaja amsomeshe tu pale, na yalikuwa akifanyika hayo miaka yetu sisi. Nitoe mfano mwingine, mimi haya mambo si mambo mageni, kwa sababu mimi as myself nishatongozwa katika ujana wangu, nishatongozwa na baradhuli na nishatongozwa na mtu haji. Hasa kama mimi mwenyewe ningelikuwa mwepesi, nimeingia kwenye mchezo ndio basi nilikuwa katika kaumu ilikuwa nani, sio. Lakini sasa yale malezi tunawapata kutoka kwa wazee wetu yalikuwa yana effect kubwa ambayo sasa hivi hayapo. Sasa suala vipi tunayarejesha hili suala wanaharakati ni jambo la kusaidia, lakini msaada mkubwa utoke nyumbani kwa wazee. Mtaa ulikuwa ukitulea zamani, sasa hivi hatuelewi na mtaa tena. Sasa hivi ukimgomba mtoto anamwambia mzee wake, mzee wake anakuja kugomba nawe, kwani mimi nimekwambia nimeshindwa kumlea huyu? Kwa hivyo hali ni ngumu, tutafute njia vipi kusolution hili tatizo. Serikali mi naona bado iko mbali sana, kwa sababu polisi kama mlivyosikia hivyo, mahakamani kama huna kind of wasta, manake kesi yako inatupiliwa mbali. Kwa hivyo Sheikh Mohamed, mimi sika muda umekwenda, naona sitaongeza zaidi. Inshallah wiki ijayo labda tukaona chochote cha kuongezea. Asante sana bwana.
Bwana wangu jazakallahu khair, asante sana sana kabisa, asante, nashukuru sana wewe pia. Haya, ndugu yangu Taikuni, nakupa dakika zako tatu, halafu atakuja ndugu yangu Hilmi atupe dakika zake tatu, naye pia tuelekea katika kufunga, lakini nakushukuru sana bwana Alkindi. Taikuni, karibu.
Asante sana mzee wangu Muhammad. Kwanza asalamu alaikum wazee wangu wote mlioko katika ukumbi huu.
Alaikum salam bwana Alkindi, kidogo maiki yako izime manake kuna mwangu. Asante, umetoka. Nashukuru, asante bwana Alkindi, na muendelea Taikuni, karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante. Ya mwanzo nilikuwa na mengi sana, pamoja na ile clip na mimi nimekuta kidogo inamalizikia, lakini nimesikia Na michango mingine ya wazee wangu hapa kina mzee Haji na wengine wamemaliza yale mengi ambayo nilikuwa nataka niwasilishe, lakini mimi kwa mtazamo wangu tu finyu au duni, ninaona ni kwa kweli kwa wengi ambao tunaokuja huku mara nyingi tunaonekana kama tuna imani ya Mungu na naamini kwenye vitabu vyake pia havijaficha haya, na kwa nyakati kama hizi na nyakati pia zimetabiriwa katika zimezungumziwa katika vitabu. Sasa kwa leo hapa tulipo, hii tabu tupo ambayo tunahangaika nayo, mimi nasihi sana, labda tungejaribu kuona huku kwetu kunasema nini katika miongozo au katiba maalum ambayo imetuweka sisi hapa duniani, tofauti na hizi wanazotutengenezea hawa tunazotengeneza sisi wenyewe, sababu najaribu kufuatilia hususan dini yangu ambayo labda ya kuzaliwa Uislamu, namna unavyozungumza mengi tu yaliyopo, nyakati zinavyotabiriwa hata kwenye Biblia. Kwa kweli hizi nyakati ni ngumu sana, ni sidhani bila muunganiko wa imani au dini hatuwezi kupambana na chochote kwa wasaa huu sasa hivi tuliobakia nao. Kwa hiyo asante sana, mimi naomba niishie hapo, niendelee kusikiliza mengine, na ninashukuru sana kwa nafasi hii.
Haya, nawe nakushukuru ndugu yangu sana Tycoon. Asante, Mungu akubariki. Naam, ndugu yangu Hilmi, karibu. Karibu Hilmi.
Asante sana Sheikh Mohamed. Kwanza niombe radhi leo nimeelemewa na boksi kidogo, sikupata wasaa kwa mapema, lakini kuhusu mchango naona ni leo nimefilisiwa takriban kote, isipokuwa nilikuwa naomba kama kuuliza, sijui nitumie neno hiyo kuuliza kama ni sawasawa, kwamba ili suala ambalo Rais Mwinyi amelifanya la kuondosha hiyo dhamana, kwani kuna ushahidi wowote kwamba hawa watu wanaofanya matukio haya ya huu ushenzi ilikuwa wanashindwa kutumikia adhabu zao kwa sababu wamepewa dhamana au ni vipi? Manake kwa maoni yangu mi naona si sahihi kuondosha dhamana katika watu wanaofanya mambo haya ilhali kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao wanafuatilia masuala haya wanasema hizi kesi zinakuwa hazipewi nguvu na taasisi husika kwa sababu ya mambo ya kujuana, kujuana kifamilia na wengine wanasema kwa sababu ya kujuana kivyeo, kwa sababu kuna taarifa kwamba miongoni mwa wafanyaji wa uhalifu huu ni watu viongozi wakubwa serikalini. Sasa kwa maoni yangu, kama hiyo sheria imeshapita, sifikiri kama ni sawasawa hiyo, wala sifikiri kama kuna utafiti ulifanywa ikabainika kwamba hawa watu wanaendelea kufanya hivi kwa sababu wanapewa dhamana. Nahisi kuna kazi kubwa ambayo inahitajika kufanywa. Unajua, kuna kitu anakifanya Rais Mwinyi eh, kama anataka kujionyesha kwamba yeye ni mwadilifu, lakini anaonyesha sura, lakini matendo yake ni tofauti, na sitaki nimbeze, lakini kwenye kadhia nyingi tumemwona akiwa anafanya hivyo. Kwa hiyo kama ana nia njema na anataka kufanya uadilifu kwenye haya na mengine, basi tuone mfano kwa watu wanaofanya hao wahukumiwe sawa sawa, asihukumiwe tu mnyonge yule ambaye hana mtetezi au hajulikani au hana pesa, sio mtu maarufu. Kwa kweli hili janga linatuumiza, ni kubwa na ni kubwa pengine zaidi ya haya maelezo yetu. Sheikh Mohamed, leo mimi nilikuwa sina mchango na kwa vile nimechelewa, asante.
Haya, nakushukuru sana kabisa. Bila shaka watakapokuja wanasheria hapa watatupa fasili ya jambo hili, na kama ni kweli imeweza kuondoshwa ile kipengele ni dhamana, kwa sababu nadhani ilikuwa jambo la dhamana limo katika katiba ya nchi. Kwa hivyo sijui kama imebadilishwa katika sijui, mimi si mwanasheria. Wanasheria wakija hapa watatupa jibu livyo, lakini hata mimi pia bila shaka sikubaliana hata kidogo na kuondoshwa dhamana katika makosa.
Kuna kama kidogo, kuna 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 mkasa nadhani aliwahi kusema kama sikosei Fatma kwamba yeye alivyotoa kauli kabla hata hiyo sheria haikubadilishwa, wakafanya hivyo, kuna watu wakawazuia, na tuliwahi kupiga piga kelele humu mtandaoni. Kwa hiyo anajaribu kufata nyayo za nani tuseme za Rais Magufuli kwamba aliacha yeye kwenda kupeleka sheria bungeni, kwa maana baraza la wawakilishi, akaanza kutoa kauli. Kwa hiyo ushahidi kwamba imepitishwa na baraza sina, lakini alitoa kauli na kuna watu wakanyimwa dhamana kwa kwamba hivyo hivyo kwamba rais kasema watu wanaofanya makosa haya wasipewe dhamana. Kwa hiyo ile kitendo chake cha kujaribu kuekti kwa mwadilifu ni kinyume chake.
Naam, asante, nashukuru Hilmi kwa ufafanuzi. Kwa hivyo bila shaka tukipata mwanasheria hapa atatupa undani wa jambo hili. Hiyo iko siku maalum ya kuangalia upande wa taasisi za kisheria na watu ambao wanahusika na taasisi hizo katika vita hivi dhidi ya udhalilishaji wa watoto. Jamani, kwa leo tutamalizia hapa. Tulikuwa leo tunazungumza dhima ya mwanamme na bila shaka dhima ya baba kwa mahususi kabisa, sababu tulikuwa tumfahamu mfano, tuna mfano wa case study ya baba ambaye anapigania haki ya binti yake aliyedhulumiwa akiwa na miaka 4, saizi ya miaka 7. Mwisho wa habari, kesi ikaondoshwa mahakamani na mtuhumiwa ameendelea kubakia mtaani, naye majirani kila siku, kila mara. Na kusema kweli, baba maskini hana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, lakini tumesema kwamba tupo hapo kwa ajili ya kuzungumzia kesi hizi na pengine kupaza kwetu sauti kunaweza kubadilisha chochote kile katika vita hivi ambavyo tunapigana kwa pamoja. Basi niwashukuruni sana sana kabisa nyote ambao mmeshiriki hapa, nyote kabisa bila kuwataja majina, lakini nashukuru kwamba mmekuwa nasi leo hapa na tumechangia na maarifa kwenye hili. Bila shaka wiki ijayo tutakuwa na case study nyingine na pia mada nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.